Waislamu sisi hatuna kwaya kwa sababu moja. Kwanza, Mwenyezi Mungu hajatuamrisha sisi tumwimbie yeye wimbo. Ya pili, Mungu hahitaji kuimbiwa, yeye anataka kuabudiwa. Ukimuimbia ni ile unaenda kuimbia rais, unaimbia MCA, unaimbia governor. Baada ya hapo pia waachie kitu kidogo, waambie sawa, sasa nyinyi mmeshaniimbia, mmenifurahisha, endeni. Lakini kwa mambo ya Mwenyezi Mungu, kama ni ibada, hairuhusiwi kwa Uislamu kufanya ibada ambao manabii hawajafanya. Laiti kama ni wimbo pia, sisi hatungetunga wimbo zetu, tungeimba wimbo wa manabii tu kama ingekuwa tumeruhusiwa. Mambo ya kuja kujitengenezea na kuunda mistari yako hiyo ni kuleta uzushi kwa dini, kitu ambao manabii hawajafundisha wala maandiko hayajafundisha. Kwa hivyo tunapiga pause. Katika Uislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu vipi? 22:78 changamka 77.
22:77.
Alafu hiyo maisha ya mtume weke tayari, alafu huko kwingine unajua nitaingia pia kwa Biblia niwaeleze kuhusu wimbo, kwa sababu kule kuna wimbo katika Zaburi. Lakini je, hii wimbo inawahusu wa Kenya? Inahusu watu wa Afrika? Twende vitu.
Enyi mlioamini,
Sisi tulioamini tunaambiwa nini?
salini,
Tukitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu tusali, si tuimbe, si tupige makofi, si tuseme sijui nani. Salini. Hiyo sala yenyewe mnasali vipi?
Rukuuni na sujudini
Huwa tuna rukuu na tunasujudu kama vile Bwana Yesu na manabii Musa na manabii wengine. Na mfanye nini?
Na mwabudini Mola wenu
Hiyo ndio njia ya kumwabudu Mola wetu, na tufanye nini?
Na fanyeni mema,
Na tufanye mema. Tunafanyia mema mpaka wanyama. Muislamu yani anaambiwa katika kuchinja mnyama amchinje na kisu sharp, kwa sababu anafaa kumfanyia ule mnyama wema, si anamsumbua pale anapomchinja. Hapana, sharp mara moja tu pa wema kwa kila kitu, ili mpate tosha.
ili mpate kufaulu.
Ili upate kufaulu lazima upitie hiyo njia. Sasa sisi tushapitia hiyo njia, tunawashangaa wenzetu. Katika Uislamu ni haramu kabisa kuimba, labda usome mashairi. Mashairi ndio watu wengine wanachukulia kama wimbo, lakini sio wimbo. Hebu nifungulie maisha ya Mtume kabla tujafika huko, kwanza tufike kabla yao, kwa sababu kuna watu wamezoea kudanganya watu na mlango wa nyuma. Sisi tukiwa hapa tubainishe mapema. Twende.
Mtume alimwamrisha shairi wake mkubwa kabisa.
Mtume nani? Tosha shairi. Kumbe ni mshairi ndio anaamrishwa, hata si mtume ndo anaimba, anamwamrisha shairi wake ambayo ni Hassan bin Thabit. Kwa hivyo kwa upande wa mashairi sawa, na yule mshairi akija akaanza kusoma ile shairi yake, ako na njia mbili, ima asome kama kawaida, kama maneno yanasomwa hivi hivi tu mashairi, au aimbe yale mashairi, lakini ile shairi haikui wimbo, anatumia sauti ya wimbo kusoma. Endelea, isome hiyo nini?
Bwana Hassan bin Thabit amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri
Safi. Kufanyaje? Kumbe ni sifa, nyimbo ya sifa amsifu nayo, si asifu Mungu wala asifu mtume, hapana, amsifu nani? Endelea.
Na ndefu, akamsifu.
Basi akafanya hivyo kumsifu. Kuna mtu aliyekuwa mtume amesema asifiwe kwa sababu ya wema wake. Kwa hivyo nyimbo za sifa, shairi za sifa ambayo inasomwa kama wimbo haingii katika wimbo ya ibada, haingii katika wimbo ya kumtukuza Mungu. Unajua kuna watu ambao kwamba wanataka kuongelelea Uislamu kuliko hata Waislamu wenyewe. Qur'ani sura 26 aya 222 nadhani ama 26.
26 mia mbili na ngapi?
Twende 202 aya ya mwisho kabisa.
Aya mwisho
Washuarau yattabi'uhumul ghawun.
227.
Safi.
Ila wale
Anza juu. 26.
Na ya kwamba wao wanaosema Wasioyatenda.
Na ya kwamba na wao wanaosema nini? 25.
25. Je,
Ni nani hao wanataka wazungumziwe? Twende.
Je, huoni kwamba Wao wanazunguka katika kila upande?
Nini? Hao mashairi pia si wote wanakubaliwa. Watu wanaongea upuzi, mambo ya matusi, mambo ya nini, hawaikubaliwi. Umsifu mtu tena ile sifa alizonazo, sio umsifu Mungu. Twende kwa wimbo bure bure tu.
Bure bure Na ya kwamba wao wanasema
Na ya kwamba wao mashairi huwa wanasema hao waimbaji mambo ambayo hawayatendi.
wasioyatenda,
Mtu anaimba hivi, kumbe yeye mwenyewe maisha yake ni hivi, hatendi hivyo. Twende.
Ila wale wanatunga mashairi walioamini.
Ila wale yaliyo basi, isipokuwa wale wanaotunga mashairi walioamini. Funga Zaburi 82:1 nimalizie, nadhani hiyo swali itakuwa imeisha.
Zaburi Zaburi 82.
Zaburi moja hapo tujue hiyo sheria ya kuimba ni ya kina nani? Ni yetu sisi wa Kenya ama ni Waisraeli? Na waliokula kwaya ni wa Kenya ama ni Waisraeli wenyewe? Walikula pesa ya kwaya hao. Twende moja, anza, twende, anza.
82 ngapi? Mungu asimama katika 81 ngapi?
81, 81 moja.
Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha.
Muimbieni Mungu, maliza. Ehe, malizia ituandiko. Ehe, Titus kidogo, twende.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni mitari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, kwa maana ni sheria, ni sheria
Safi, asante, asante. Kwa nini? Kwa nini mwandamo wa mwezi? Kwa maana ati nini? Kuimba ni sheria kwa kina nani?
kwa Israeli.
Na sisi Waisraeli. Kwa hivyo hatuwezi tukaimba. Asanteni sana.
Haya basi, ametumia dakika zake 5 na sekunde 40. Kwa hivyo wacha Mwalimu Kasina. Sasa ni Mwalimu Kasina, uko na dakika zako dakika 5 uweze kujibu swali, japokuwa amepitisha sekunde 40 basi.
Asante mwenyekiti. Unajua hata mwalimu anacheka maana anajua amedanganya watu. Swali ameulizwa pale pale msikitini, mna kwaya? Maana muuliza swali mwalimu wangu anataka kujiunga na hiyo kwaya. Sasa ametaka kujua huko kuna kwaya ili ajiunge. Wewe ungekuja uambie watu hakuna kwaya, alafu kae chini. Lakini oh, sijui mashairi, sijui Israeli. Si ungeambia watu nini ilifanyika msikitini? 13:10 kitabu cha Nehemia mwalimu wangu.
13:10.
Ni nini kilifanyika ndio kwaya ikakufa huko Chamende? Soma.
13:10 inasema mwalimu,
Naam, Nehemia.
hakuna kujificha hapa tena.
Hakuna kujificha.
Nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji,
Sawa. Ndio. Ehe. Na kwa hivyo Walawi hawakupewa sehemu yao mwalimu wangu, wakakimbia Walawi na kina nani?
ndio, na waimbaji waliofanya kazi.
Endelea. Walifanya kazi, soma.
Hapa kuna kelele hapa nyuma,
Wanataka ndio watu wasikie. Unajua Jarita anasikiza vizuri, akipata jibu ajiunge na kwaya.
shangaa.
Endelea mwalimu wangu.
Waliofanya kazi kila mtu shambani, shambani kwake.
Ndio. Sawa. Ehe.
Ndipo nikagombana na mashehe na mashehe.
Ndipo na kina nani? Ati aligombana kina nani? Ama shehe wamekaa, si ndio? Kwa hivyo aligombana mashehe kwa sababu gani? Walifukuza kwaya msikitini. Rudisheni pesa ya wanakwaya, waimbaji warudi msikitini, mwanze kuimba vizuri, alafu mpate raha duniani. Kwa hivyo kwaya iko kule, maana mashehe walikula pesa ya kwaya. Rudisheni pesa ya kwaya. Hanas.
Wanalipwa ndo waimbe, wanalipwa ndo waimbe. Tuandike kwa ajili ya
Nyamaza wewe.
Wewe tulia, si umekuwa hapa muda wako nikusikiza tu.
Sindano imeingia. Anasema mtaniokoa nyinyi.
Kumbe walikula pesa ya kwaya, ndio sababu hakuna kwaya huko. Lakini wanaimba kwaya kwa mlango wa nyuma, mwalimu wangu. Ndio sababu ukaona alipokuja akajaribu kujificha.
Ndio
Hebu soma maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 31. Maisha mwalimu wangu, maisha.
maisha.
Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 31. Akajaribu kufunika. Leo tushajua mashehe walikula pesa. Hiyo enda na hiyo nyumbani. Soma mwalimu wangu.
Inasema Mtume alimwamrisha
Ehe. Shairi wake mkuu.
shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Bwana Hassan bin Thabit amsifu kwa nyimbo, kwa nyimbo, kwa nyimbo.
Ndio. Sawa. Amsifu kwa nini? Amsifu kwa nini? Ehe.
Sasa kumbe alipenda nyimbo
Muhammad alipenda nyimbo, endelea.
ilivyo nzuri na ndefu,
Iliyo nzuri, tena ilikuwa ndefu, sio kidogo kidogo, ilikuwa ndefu sana. Soma.
akamsifu.
Ehe.
Katika beti zilizomo katika nyimbo hizi ni hii: lau kuwa mtu mwema unamweka yeyote.
Gani? Ehe. Soma hapo chini sasa, wewe huyo tushajua. Inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alifurahi na nyimbo hii, na nyimbo, na akaacha watu waimbe.
Kwa hivyo Muhammad alifurahi na nini? Alafu akaachia watu. We Yusufu, mbona uimbi? Na huyu na huyu na huyu mbona muimbi?
Walitoroka na pesa ya kwaya.
Ndio maana yake. Ala, hii kali sana. Mwalimu wangu akasoma Zaburi akasema sheria ya kuimba ni ya Waisraeli.
Ndio. Ati.
Sisi hatukuambiwa maneno na kupatia maandiko mawili. Andiko la kwanza mwalimu wangu, Waisraeli wakipatiwa andiko la kwanza 29:14 kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Ndio. 29 14 Kumbukumbu la Torati inasema hivi mwalimu,
14 Kumbukumbu la Torati. Hey, unajua ameona hapa Rocks wakiimba, Ameona hao wengine wakiimba hapa akaona mbona wanaimba vizuri. Sasa tufanyeje? Tuweke wivu. Oh, si Waisraeli, soma.
Inasema wala sifanyi na ninyi peke yenu
Mungu anasema akiwaambia Waisraeli, sifanyi na nyinyi peke yenu, ndiyo, sawa, ila
agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asipokuwepo pamoja nasi leo.
soma, alafu ndiyo, na yeye wewe ulikuwepo mwalimu wangu, hata mimi sikuwepo. Kwa hivyo agizo hilo linanihusu hata mimi. Kwa sababu gani? Mimi ni Mwisraeli wa kiroho. Kivipi? Qur'ani sura ya 2 aya 41. Qur'ani ndogo iko hapa hapa. Hii hapa hapa. Hapo hapa.
Iko ndio hiyo.
Qur'ani sura ya 2 aya 41. Mimi napiga aya alafu napiga mchuzi wake.
2:41 inasema hivi mwalimu, 2:41 inasema
Ndio. Ehe. Ndio.
mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Ndio. Wanaitwa nini? Sasa kama wewe ni mcha Mungu, mbona usikue ukiimba? Maana Israeli ndio alipatiwa amri ya kufanya nini mwalimu wangu?
Ya kuimba.
Na sisi ni wacha nini?
Wacha Mungu.
Kama wewe si mcha Mungu, mkono juu. Kwa hivyo si wacha Mungu hawa. Kwa hivyo kuimba, watu wote wanapaswa kuimba wapate kuelewa vile uimbaji ulivyo. Kwa nini Waislamu hawaimbi? Ni kwa sababu wao hakuna kwaya kule, walikula pesa ya kwaya msikitini. Mwalimu wangu.
Ndio.
Nafikiri sijui unasemaje.
Na nafikiri wacha tu.
Wacha tuwarehemu kwa muda huu, akimaliza hiyo tukuje tuwafundishe.
Sawa.
Asante sana. Basi kwa sababu nimepatiwa nafasi hiyo na mwenyekiti, sina budi ila kuanzisha mada, na mada ya leo labda mwenyekiti ukumbushe watu inazungumzia nini?
Mada ya leo ni majini.
Ndio. Majini. Majini ni wa dini gani? Sasa kwa sababu tunazungumzia majini, ni vizuri tuweze kuweka msingi watu wapate kuelewa, maana wanaposikia majini yakitajwa watu wengi wanaingiwa na wasiwasi. Haya madude vile alivyo na vile anavyopeleka watu, watu wengi wanakuwa na wasiwasi mwingi. Na kwa sababu hiyo ni vizuri tuweze kuelewa vile Mungu alivyotufundisha sisi watumishi wake. Je, tunapaswa kukubaliana na majini na kuendeshana na majini ama tunapaswa kufanya kitu gani? Basi tunafunga safari moja kwa moja katika vitabu na kuchunguza na kuangalia, ili tukishafahamu kweli tuelewe kweli ni gani. Kama tunastahili kufuatana na majini tuandamane nayo, na kama maandiko yametukataza tuepukane nayo kabisa. Sasa kwa kuanza, mwalimu wangu, lazima tuweze kuelewa majini ni vitu ama ni vitu vya aina gani.
Ndio.
Hebu nisomee kwanza kitabu cha Waefeso 6, anza andiko lake la 10, mwalimu wangu, taratibu tu na dakika 20.
Ndio.
Kwa hivyo naenda polepole kwa raha zangu.
Naam.
6, anza andiko lake la 10.
Kitabu ni cha Waefeso 6 Aya ya 10, Biblia inasema hivi,
Ndio. Aya yake ni ya 10. Ukiminus moja inakuwa balaa. Soma mwalimu wangu.
inakuwa ni mtihani. Inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Ehe. Ndio. Wakristo mnaambiwa hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uwezo wa nguvu zake.
Sawa.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndio. Sawa.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi bali ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa maana Ndio. Sawa. Ndio. Ehe. Endelea mwalimu.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo Mkristo, sikiliza vizuri andiko. Kwa sababu hiyo
twaeni silaha zote za Mungu
Mungu anasema twaeni silaha zote, usiache hata moja. Twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama.
Endelea. Sawa. Endelea.
Basi simameni, hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu na utayari tupatao kwa ajili kwa injili ya amani.
Basi ndio. Ehe. Sawa. Endelea.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya hapo sasa, sikiliza point hii. Zaidi ya yote,
mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu.
mkiitwaa ngao ya imani, ndio, Kwa hivyo maandiko yanatushauri Kwamba tujivike dirii ya haki na kuweza kushindana na nguvu za yule mwovu. Maana Mungu hataki watumishi wake ambao ni Wakristo wakuwe na uhusiano wote na mapepo wabaya, majini, maruhani, my friend, hataki kabisa. Ndio sababu anasema tujivike silaha zote za Mungu, mtumishi, tusiache hata moja, tukae nayo ili tuweze kupinga hila za yule mwovu shetani.
Ndio.
Na ndio sababu unaona Yesu katika wakati anaamrisha watumishi wake, ambao watumishi wake wa leo ni wewe pamoja nami, kuna jambo ambalo aliwaambia watumishi wake. Jambo gani? 18 kitabu cha Mathayo, mwalimu wangu.
Kitabu ni cha Mathayo 18.
Mathayo 18. Sawa.
Biblia inasema hivi,
Mimi nafundisha tu mwalimu wangu. Nafundisha tu.
pozeni wagonjwa,
Kwa hivyo ukisikia yote anakuja, oh mwalimu Kasina akasema hivi, oh Kasina akasema, ujue hana hoja na ndio ameishiwa. Soma.
pozeni wagonjwa,
Yesu anasema pozeni wagonjwa.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Sawa. Ndio. Yesu anasema toeni pepo.
Mmepata bure, toeni bure.
Basi kwa hivyo Yesu anasema toeni pepo. Unapoambiwa toa pepo, haijamaanisha uchukue sasa ukae nao ama waanze kusaidia kazi, oh sijui waanze kusoma sijui kirukia ama a. Anasema toa, ina maana hufai kuwa nao karibu, mwalimu wangu.
Naam. Uanza kumpatia ukoo. Ndio.
Ina maana wakae kando kabisa, uweze kuwafukuza waende mbali kabisa.
Ndio.
Na ndio sababu Yesu anasema vaeni silaha zote za Mungu mupate kushinda nguvu za yule mwovu shetani. Na agizo hili halikuanza saa hii. Hata Mungu zamani alikuwa ameshawaambia Waisraeli na watumishi wake, akawaambia nini? 17:7 kitabu cha Walawi, mwalimu wangu.
Walawi 17:7, Biblia Takatifu, pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao wafuata ili wafanye uasherati nao.
Sawa? Ndiyo. Ehe. Sawa.
Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao baada ya kizazi.
Maandiko yanasema sheria hii kizazi. Maana unajua kuna elimu ambayo inafundisha kwamba, mwalimu wangu, majini ni viumbe vizuri tu, waliumbwa wakakuwa pale.
Ndio.
Utasikia andiko nasoma, wama khalaqta jina wa insa ila liyabudun, kwamba tu kuomba majini na watu ili wapate kuabudu.
Liyabudun.
Jini ama shetani aweze akaabudu Mungu. Kwa nini alifukuzwa kutoka mbinguni? 12:7-9 kitabu cha Ufunuo.
Kitabu ni cha Ufunuo Yohana 12.
Hey. Sasa sikilize, kwa nini alifukuzwa mbinguni shetani na wafuasi wake? Kwa nini alifukuzwa? Soma.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio. Sawa.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Hey. Ndio. Ehe. Sasa kwa nini akafukuzwa kutoka mbinguni Ibilisi na wafuasi wake? Kwa nini wakafukuzwa kutoka mbinguni, mwalimu wangu?
Ndio.
Maana unaweza kuwa kwamba labda alifukuzwa kwa sababu ya kupeana chai vizuri ama kufanya nini. Lazima tuangalie kwa nini alifukuzwa kutoka mbinguni. Isaya 14:12. Soma hiyo mwalimu wangu.
Kitabu ni cha Isaya.
Kwa nini alifukuzwa kutoka mbinguni? Alafu tuweke challenge tuone kwa nini upande wa pili alifukuzwa. Soma mwalimu wangu.
14:12 nasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatua kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Ndio. Sawa. Ndio. Ehe. Sawa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Shetani alikuwa amesema moyoni mwake, namba 1 akasema nini?
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima ya mkutano, katika pande za misho za kaskazini.
Alafu sawa. Ndio. Alafu
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafana na yeye aliye juu.
mwisho Shetani akasema anataka afanane na Mungu wa mbinguni. Mwalimu wangu tuko pamoja eh?
Naam.
Akasema anataka afanane na Mungu wa mbinguni. Alipodai madai hayo katika moyo wake, iliendelea vipi mbinguni? Ezekieli 28 andiko lake la 14.
Kitabu ni cha Ezekieli 28.
Aliposema tu anataka afanane na Mungu wa mbinguni, balaa ikaingia mbinguni. Ikakuwa vipi? Soma mwalimu wangu.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Sawa. Ndio. Sawa.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ndio.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako.
hata Ndio.
Kwa wingi wa uchuuzi wako, watu wakalikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, kama kitu kilicho najisi.
Kwa sababu hiyo Ndio. Kwa hivyo shetani alipojiinua mbinguni, mwalimu wangu, akawa amekuwa najisi, Akafukuzwa kutoka mbinguni, maana alitaka ajifananishe na Mungu wa mbinguni.
Ndio.
Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Ndio.
Unajua lazima tufundishe watu waelewe vitu hivi, waache kudanganywa hao.
Sana.
Unajua ukiingia upande wa pili, mwalimu wangu, upande wa Uislamu, wanasema reason ambayo shetani alifukuzwa mbinguni ilikuwa gani?
Ndio. Naam. Naam.
18:50 Qur'ani.
18.
Alafu usikilize hiyo kama itaingia akilini, ati ndio sababu alifukuzwa mbinguni. Mwalimu wangu, unajua watakosa cha kusema hapo, utasikia oh, Mikaya akasema.
Naam.
Tunasubiri na Mikaya 18:18 ndio nishaua.
Nishakufa hivyo.
Soma mwalimu.
Kifo cha kawaida inasema hivi.
Hiki ni cha mende miguu juu. Soma mwalimu.
Unacheza na mzee. Inasema Ni mvumilivu.
Na utasikia tu hapa. Utasikia tu hapa Mikaya akasema. Ukisikia tu hivyo ujue hakuna hoja. Ndio nishaua mwalimu wangu, soma.
Naliona jeshi la Bwana. Inasema hivi.
Ndio.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika.
Sasa kwa nini shetani alifukuzwa mbinguni? Kwa mujibu wa Uislamu. Katika Biblia tumeona shetani alitaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni, mwalimu wangu.
Ndio.
Na akaweza kushawishi malaika wa mbinguni wengi, lakini wakafukuzwa kutoka mbinguni kwa sababu alitaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni na ingewezekana. Lakini katika Uislamu shetani alifanya nini ndio akafukuzwa mbinguni? Soma.
Inasema hivi.
Ndio.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika, msujudieni Adamu.
Ehe. Aha.
Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Swali kwako mwalimu wangu.
Ndio.
Amri ya kusujudia Adam ilikuwa kwa malaika ama ilikuwa kwa jini?
Kwa malaika.
Na malaika ndio wanaambiwa wafanye nini?
Wamsujudie Adamu.
Wakamsujudia isipokuwa nani?
Ibilisi.
Endelea na andiko.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Kumbe Ibilisi kwa mujibu wa Uislamu alikuwa miongoni mwa majini. Alafu
na akavunja amri ya Mola wake.
Sasa hapo lazima ujiulize vizuri kwa akili ya kawaida.
Naam.
Amri ya kusujudia Adamu haikuwa inamuhusu jini, ilikuwa inamuhusu nani? Malaika.
Malaika.
Malaika wakamsujudia Adam isipokuwa nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Kwa sababu gani? Yeye Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini. Wacha tuwekane sawa kidogo mwalimu wangu.
Ndio.
Hapa kuna wanaume wamekaa hapa, wanaume tuseme 10.
Naam.
Na kuna mwanamke ameketi pale. Alafu nikuja niseme wanaume hao wameketi hapa, hii spika chukueni mupeleke pale. Wanaume wachukue spika wapeleke pale. Mwanamke nilimwamrisha?
Hapana.
Anapokataa, kwa nini ninamwadhibu na amri si yake?
Hiyo ni dhuluma.
Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, shetani alionewa. Akafukuzwa wapi?
Kutoka mbinguni.
Na sasa alipoonewa kufukuzwa kutoka mbinguni, akaamua kitu kimoja. 7:16, siachi kitu mwalimu wangu.
7:16.
Lakini naenda pole pole.
Taratibu tu.
Taratibu tu, hatuna mbio.
Asije kusema oh sijui Kulienda kukarudi.
Mikaya. Wakati shetani amefukuzwa mbinguni kwa kuonewa, akasema hivi, akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia nini?
Akasema, Ibilisi akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu,
Ehe. Ibilisi anamwambia Allah, kwa kuwa Allah umenihukumia upotevu, usikilize Allah,
basi nitawakalia waja wako, katika njia yako iliyonyooka, ili niwapoteze.
nitawakalia waja wako Ehe. Wapeleke mahali pazuri ili awapoteze. Endelea mwalimu.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao na kwa nyuma yao na kuumeni kuliani kwao na kushotoni kwao
Ndio. Akasema atawafikia kwa mbele yao na kwa nyuma yao. Shetani amejaa Shetani yuko hapo mjomba, Kwa hivyo kwa sababu alifukuzwa mbinguni kwa kuonewa, akasema atawakalia waja wa Allah katika njia yako iliyofanya nini mwalimu wangu?
Iliyonyooka.
Na akasema atawakalia mbele, nyuma, kushoto na kulia, si ni kweli?
Ndio. Sana.
Katika hii njia iliyonyooka ni gani? 126 Qur'ani sura yake 600 aya 126.
Sema.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyo Na shetani alisema atafanya nini?
Atakalia hiyo njia
Kwa mbele na kwa wapi?
Na kwa nyuma.
Kwa hivyo kwa hata nikiketi sasa mwalimu wangu, tumeshapeana hint.
Ndio. Ehe.
Shetani atakuwa ni wa dini gani?
Muislamu.
Hiyo imekauka hivyo. Labda ukuje upinge, oh, shetani alikuwa Mkristo. Tunasubiri hiyo. Maana najua ile kubwa wataenda hapo mwalimu wangu, nilishamaliza. Ni Mikaya akasema hakuna ingine kubwa utasikia.
Hakuna.
Hiyo ndio atakuja nayo.
Na 670.
670. Tunasubiri hapo. Yusufu anaangalia anasema mbona mnatoboa mapema? Ndio maana yake. Ya pili mwalimu wangu.
Ndio.
Kwa sababu hapa tunaona kuna ujanja umefanyika. Shetani akafukuzwa kutoka mbinguni kwa kuonewa.
Ndio.
Na wanapozungumza hivyo utasikia elimu nyingine ikisema hapana, kuna makundi mawili ya majini. Yaani kuna majini wazuri na kuna majini wabaya.
Sasa wale wazuri ndio wanamwabudu Mwenyezi Mungu na ndio wataingia peponi, wale wabaya ndio wataingia sijui motoni. Tunauliza maandiko, je, katika swala hili ni kweli ama ni uongo? Nipe Qur'ani sura ya 2 aya 13, inaitwa Suratul Bakara ama sura ya ng'ombe jike wa manjano.
Hatari sana,
Hakuna ng'ombe wa manjano duniani. Ukiona kama huyo ni jini.
anapatikana tu kwa Qur'ani, hata Wamasai hawajai.
Ng'ombe anakaa kama huyo, hakuna ng'ombe kama huyo duniani. Anapatikana kwa Qur'ani peke yake. Soma mwalimu wangu.
Inasema, na wanapoambiwa aminini
Majini wanapoambiwa aminini.
kama walivyoamini watu, husema oh, tumeamini kama walivyoamini wale wapumbavu.
Ehe. Majini wanasema nini? Oh. Soma vizuri.
Inasema hivi, wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema oh, tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu.
Ehe. Sawa. Wanauliza tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu, akikusudia binadamu. Tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu. Endelea.
Hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui.
Ndio. Endelea sasa.
Na wanapokutana na walioamini husema
Majini sasa wanapokutana na binadamu Waislamu walioamini wanasema nini?
tumeamini.
Wanaambia Waislamu, mashallah, alhamdulillah, tumeamini.
Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema
Wakiwa peke yao kwa mashetani wao, yani majini kwa majini wao wenyewe wasema nini?
hakika sisi tu pamoja nanyi
Wanasema hakika sisi tuko pamoja nanyi, tunawachezea shere.
tunawachezea shere.
Sasa kwa nini Muislamu kubali kuchezea shere? Majini wanasema tuwana wanachezea shere tu, si utoke huku kuja kwa Yesu Kristo mahali uchezee shere, ukae vizuri, upate raha duniani mwalimu wangu, na kesho ahera uingie katika uzima wa milele.
Amina.
Sio kwenda kunywa supu. Hakuna kunywa supu kwenye pepo.
Supu unaweza pata hapa kwa buchari.
Hii imejaa hapa. Mwalimu wangu, tunaendelea na andiko vile maandiko inayofundisha.
Ndio. Na. Aha.
Sasa tumeona kwamba Biblia imeshatukataza tusikuwe na ushirikiano na mapepo na majini.
Ndio.
Kwa nini mwalimu wangu?
Ndio.
Dakika 5 nzuri. Majini wako na tabia mwalimu wangu ambao wanaweza wakakudanganya, na wewe ukiangalia unaona ni kana kwamba unafanya kitu kizuri, na kumbe wanakudanganya, wanakupoteza.
Ndio. Ni kweli. Na ndio.
Mfano 16:16 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Hiyo ni mfano. Ndio sababu unaona watu wengi wamepagawa na mapepo, watu wengi wameingiliwa na mapepo, watu wengi. Kwa sababu gani? Wengi wanakuja kudanganya, tuko pamoja nanyi, tunafanya mambo pamoja nanyi, lakini kumbe wanawadanganya. Sasa sikiliza andiko vile nasema.
Inasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi kimoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi
Sawa? Huyu kijakazi alikuwa na pepo ya uaguzi.
akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Sawa?
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Akisema nini? Unaona, anakuja akisema, na huyu ni pepo ambaye alikuwa amepagaa kijakazi huyu. Anasema watu hawa ni watumishi wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
wenye kuhubiria njia ya wokovu.
Ati wanawahubiria njia ya wokovu.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu,
Sawa? Na kuamuru kwa jina la Yesu. Hakusema ruki ama kupiga magoti chini ama kupiga mawe sijui ukuta. Alisema na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
mtoke huyu.
Akasema mtoke huyu.
Akamtoka saa ile ile
Kwa hivyo pepo alikemewa akatoka kwa jina la gani?
la Yesu.
Nasubiri wengine watakuja, oh sijui aliwakataza, tunasubiri hiyo. Maana najua atapita huko.
Ndio.
Kwa hivyo pepo, jini anaweza akakudanganya, akakuonyesha kwamba anakuhubiria njia ya wokovu, anakupeleka katika wema ambao uko pale, lakini kumbe ni uongo na ni udanganyifu. Na ndio sababu unaona watu wengi wamedanganywa, wameingizwa katika mitego kama hiyo. Wanaamini kwamba majini ni wazuri, tunaweza ambatana nao, hata tunaweza fanya hivi, lakini mwisho wake, sikiliza vile Qur'ani inasema. Qur'ani sura ya 6 aya 128 inasema namna gani?
Qurani 6:128 inasema hivi, kitabu ni cha Qurani. Na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie,
Mwenyekiti mpya amekuja, soma.
enyi makundi ya majini, hakika nyinyi
Ati
ni kierere tu ya kawaida. Inasema, na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu, watawagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
ndio. Enyi makundi ya majini. Sawa? Waseme Mola wetu. Ndio. Sawa.
Basi Mungu atasema,
Sikiliza kauli ya Mungu, anasema nini?
moto, moto ndio makazi yenu, mtakaa humo milele.
Moto, moto. Ehe. Kina nani hao?
Majini.
Makundi yote ya majini. Kwa hivyo hakuna cha kuambiwa Kuna majini wazuri na majini wabaya. Hakuna shetani mzuri, shetani ni shetani tu. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba huyu shetani ama huyu jini ni mzuri, hata huwa anaswali, huwa anaongoza nini, huwa anafanya. Hapana, shetani ni shetani, na siku ya kiyama wote wanaenda motoni, mwalimu wangu.
Kabisa.
Sasa kwa kumalizia, mwalimu wangu, niweze kuonyesha watu mahali majini wanakaa, where they belong.
Ndio. Yeah.
72:1 Qur'ani.
Kitabu ni cha Suratul Jinn, yaani sura ya majini.
Mimi nasubiri Mikaya akasema.
Mikaya atasema kweli.
Soma mwalimu.
Tunamsubiri aseme. 72.
72 aya yake ni ya kwanza.
Sura ya majini inasema ya majini,
Ati inaitwa sura ya nini? Kwa hivyo wale wanaozungumza hapo ni kina nani?
ni majini.
Katika kitabu gani?
Qur'ani.
Endelea mwalimu.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Sema. Nikasema aje? Unajua alienda akasema alhamdulillah, tumesikia Qur'ani ya ajabu. Soma.
Inasema inaongoza katika uongofu.
Sawa.
Kwa hiyo tumeiamini Qur'ani, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu wa majini.
Majini wakaamini kitabu gani? Endelea mwalimu. Ndio. Mola wa kina nani? Ehe.
Inaendelea kusema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Ndio. Mola wa kina nani?
Wa majini.
Wanapozungumza mambo kama haya, kuna wale waliosikia mwalimu wangu wakaona njia salama ya kufanya ni gani?
Ndio.
Aya 14 hapo.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Nasi kwa hivyo wamo miongoni mwa majini waliofanya nini?
waliosilimu
Waliosilimu wakaingia katika dini gani?
Waislamu,
Yaani unaposilimu unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Muhammad Rasulullah,
Kwa hivyo majini wakapiga shahada, wakaacha sijui njia gani, wakaingia katika dini gani mwalimu wangu?
Uislamu.
Ndio inamalizia kusema aje 49:10, inama mu'minun ikhwa.
Ehwa inasema hakika Waislamu wote
Ndio mpaka majini na kina Kasim na kina Yusufu na wengine yariti.
ni mabro
Kwa hivyo mabradha wa Waislamu ni nani?
majini.
Haya mwenyekiti.
Asante. Huyo ni Mwalimu Kasina Stephen ambaye amesimamisha mada dakika 20. Sasa tuna Mwalimu Kasim, dakika zako ni 20, akisomewa na Mwalimu Mohamed Yarit.
Asante sana mwenyekiti. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kutaka ziada ya rehma na amani zifike kwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Mimi nilifikiria kuwa wanaogopa kwanza kwa sababu sisi tukiwa hapa ndio maana wakaanza wakiwa huko. Kumbe si uoga peke yake, ni uongo pia, walikuwa wanataka kudanganya watu. Sasa unajua ni ngumu sana kumdanganya mtu anayejua ukweli mbele ya macho yake. Afadhali umdanganye yule mtu ajui. Na najua Wakristo wengi hawajui Qur'ani, ndio maana anawasomea Qur'ani akiwatafsiria kwa uongo kwa sababu ya ujinga. Qur'ani sura ya pili aya 14. Twende.
Inasema Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Je, hawa ni majini wanazungumziwa ama ni mwanadamu? Alafu niambie Wakristo nyinyi, mniambieni tu. Vile alivyowaambia ndio hiyo aya inasema. Jamani, mbona tuongee uongo? Mbona tudanganye hawa watu wote? Twende.
Tatizo shule.
Ewe ni tatizo shule. Kando na shule pia unajua elimu ya Qur'ani ngumu. Mtu kama wewe ni mjinga hujui Qur'ani, usitafsiri. Afadhali usome Biblia tu kwa sababu labda umefundishiwa huko. Au hujawahi enda madrasa, au hujawahi fundishwa, alafu unasoma aya kama vile mtu aliyetoka kaburini. Sijui ama ila liyabudun. Qur'ani yasomwa hivyo.
Anajitukana na ajui.
Ajui. Lakini Waswahili walisema akili ni nywele, simlaumu. Twende.
Ana nywele kabisa.
Kipara.
Inasema
Ndio kinamsumbua. Angekuwa nayo tu angeongea hivyo. Soma.
na wanapokutana walioamini husema sisi tumeamini.
Na nani? Nini? Tena bila uoga anasema majini wakutana wale wawili wanasema tumeamini. Endelea.
Na wakikutana na mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nani tunawachezea shere tu.
Usema nini? Sasa ni kina nani hawa wanazungumziwa? Anza aya ya 7 kwa sababu sisi tunajua Qur'ani hawezi tudanganya.
Je, hawa ni majini?
Wacha je, hawa ni majini ama mwalimu wa Kikristo Ameshindwa kusema kweli mpaka adanganye ndo aweze kufanya jini wawe ni jini nyingine. Tutamwonyesha. Tuende soma, ni majini.
Na katika watu,
Na katika watu, kumbe ni watu wanaongelewa hapo.
na katika watu
Katika watu wako wanafiki.
wako wanafiki
Wanafiki tabia zao ni tabia za kishetani.
kama kasina,
Safi, ndio maana yake. Yani hawezi ongea ukweli, yani anasema wao ni majini jamani. Au.
wasemao
Ehe.
tumeamini,
Yeye mwenyewe kipara lakini anaongea uongo, iko na pembe. Wanasema nini?
tumeamini, wakati hao sio wenye kuamini.
Na kumbe hao wanafiki wanasemaje? Twende sura ya 46 aya ya kwanza, 53 samani, sura ya 53 anza aya ya kwanza, Suratul Munafiqun.
Inasema
Nataka kuanza Suratul Munafiqun. Wakija kwa Waislamu wanafiki huwa wanawaambia aje ndio wakafananishwa na shetani, lakini haimaanishi hao ndio mashetani, hao ndio majini. Hiyo labda udanganye wa Kristo huko wamewafungia kwa kanisa. Hapa tena mbele ya msikiti unaongea uongo kama huo jamani.
Inasema
Nilikuwa huko nilikuwa nacheka tu. Twende.
wanapokuja wanafiki husema
Wanapokujia wanafiki wa mtume huwa wanasemaje?
hakika sisi tumeamini kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kuwa wakija huko wanasema wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakirudi kule kwingine kwa makafiri wenzao wanasema tunawachezea shere.
Wanasema,
Endelea, maliza.
inaendelea kusema na Mwenyezi Mungu anajua
Na Mwenyezi Mungu anajua
hakika wanafiki wanasema uongo.
wanafiki wanasema uongo. Hata wakisema wewe ni mtume wanakuambia kwa maneno, lakini moyo wao haina ukweli, ndio maana wakafananishwa. Lakini haimaanishi uwezi wadanganye watu jamani, kasi naongea ukweli bana.
Hii inathibitisha mtuzi wake, hii inathibitisha msemo unaosemwa na makafiri kwa kusema kwamba Mungu katika utatu, wakati huo ni imani ya kijini na kishetani.
Sababu kuwa gani? Siongee, tushamaliza. Qur'ani fungua sura ya 3, sura ya 7 aya 16. Pale sura ya pili aya 30, sura ya pili aya ngapi? Aya 32. Nataka pale sababu ya shetani kutolewa mbinguni. Yaani anawadanganya wa Kristo ati shetani alitolewa kwa kuonewa. Kwa hivyo alikuwa anafaa akae huko asionewe, akae na amani. Alafu sababu yake ni kuwa shetani alienda kupindua serikali. Yaani nyinyi mnamuona Mungu dhaifu aje? Yaani Mungu atishiwe na shetani kuwa ati anataka kupindua serikali yake. Huko ni mbali sana.
Alafu nitaisoma hapa sasa hivi.
Tutaisoma pia, lakini haina shida, acha tuonyeshe uongo wake na ujinga wa kusema kwamba ati shetani aliteremshwa kwa sababu akataa kumsujudia Adamu peke yake. Sio hiyo, wacha nimfundishe elimu. Twende.
Inasema hivi,
Iseme hii si elimu. Hii ni ujinga tunajadili. Sasa tunajua shetani ni nani, ameumbwa na wapi? Mtu tu anakuja kupayuka payuka. Twende.
na wakumbushe habari hii pia tulipoambia malaika msujudieni Adam, yani mwadhimishieni kwa ile elimu aliyopewa ya kumsujudia, ne wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi akakataa na akajivuna.
Nini? Safi? Naam. Isipokuwa sivyo, akukataa peke yake, alikataa na akajivuna akawa
Akawa katika makafiri.
nani? Makafiri. Kwa hivyo si unasema ati kwa sababu alikataa na ameambiwa ati wanawake hebu chukueni hiyo kiti, wanaume chukueni hiyo kiti, na kuna mwanamke hapo, alafu mwanamke hakuchukua, unamlaumu kwa nini? That is total nonsense nakwambia.
Ni kiburi ilimfanya atolewe.
Qur'ani sura ya 7 aya 16, kiburi yake ilikuwaje? 7:16. Alafu naomba Waislamu wa 7 hivi wakuje hapa line nionyeshe.
7:16.
Kujeni Waislamu tufanye dawa hapa hivi. Kujeni, kujeni. Unajua kuna vitu ambazo zinaongelelewa kiuongo uongo, lazima tuonyeshe watu na mfano. Hii ni Qur'ani, ukiongelelea kiujinga tunakufundisha kielimu, kwa sababu hapa sisi tumehifadhi Qur'ani.
Hata Yesu alisema
Sasa unataribu twende sawa watu wa nasari.
watoto wa Nasari hao. Inasema
Wazee wa kanisa tafuteni walimu wazuri next time. Watazamisha kanisa.
wamechanganyikiwa mpaka walimu wawili wanaandika maandiko.
Bas, kujeni hivi sawa, twende.
Inasema 16, akasema
Iseme 16 anza. Ibilisi akasema,
kwa kuwa umenihukumia upotovu,
kwa kuwa mimi Ibilisi umenihukumia kupotea, basi
basi nitawakalia waja wako njia iliyonyooka, kisha
katika yaani Ibilisi anasema nitawakalia waja wako Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyooka inayoelekea kwako wasifike. Atawakalia vipi? Kisha
nitawafikia kwa mbele yao.
kuja hapa mbele. Ibilisi sasa anasema nitawafikia kwa mbele yao.
Wengine pia wamfuate kama wawili wawili,
Twende. Kuja mmoja mwingine hapo hivi, simama. Twende.
kwa mbele yao na kwa nyuma yao
Safi. Wawili simameni hapa nyuma, hapa hivi, na mmoja simama hapa na nyuma. Ibilisi huyo, hii ni njia ya kwenda peponi ya Uislamu. Ibilisi anasimama kuwazuia watu. Endelea, anasema atakuja kwa mbele.
na kuliani kwao.
Simameni hapo right side, mmoja na mwingine. Hapa hivi wengine ongeza. Simama tu, unataka line hapa, line. Hapo sawa. Sitosha. Endelea, kujeni huko wale wengine.
Huyu atoke hapo, huyu ako mbele, kuja upande wewe.
Endelea, soma na
Na kuliani kwao.
Na nini?
Sheikh, rudi penye ulikuwa, rudi penye ulikuwa.
Simama tu hapo. Hapo.
Inasema na kushotoni kwao,
Na kushotoni kwao.
ili
Nyuma nyuma hapo. Ili Wakristo jamani, hii ni alama ya nini?
niwapoteze. Msalaba.
Hii ni alama ya msalaba. Ndio shetani anatumia kuwapoteza watu wasifike kwa hiyo njia iliyonyooka.
Kumbe msalaba ni ushetani.
Kwani hujui Luka 22:3? Kama shetani asingemwingia Yuda ingekuwa mpaka leo hamna msalaba nyinyi. Mshamaliza hiyo. Yaani kama si msalaba watu wote mngekuwa mko msikitini mngetulia.
Inasema shetani Ibilisi akamwingia Yuda aitwa Iskarioti, naye ni mmoja wale tenashara, akaondoka ili aseme nao jinsi wataweza kumtia mikononi mwao.
Shetani alifanya nini? Alimuingia Yuda naye akafanyaje? Ili ya sasa shetani ameplay part kubwa ili nyinyi mpate uokovu, mseme Yesu amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zenu, kwa sababu kama Yuda asingekuwa na shetani asingemsaliti Yesu, na kama asingemsaliti Yesu, Yesu asingesulubiwa. Lakini kwa sababu shetani alikuwa ndani ya deal, akapanga, njooni mtuambie Wakristo, mnampatia shetani nafasi gani katika imani yenu?
Mwalimu wangu, kitabu hiki kinasema hivi: jinsi ya shetani kuweza kumwingia Yuda na kusababisha imani ya Kikristo kuwa thabiti, inaonyesha ya kwamba imani hasa ya Kikristo ina msingi wa kuanzishwa na Ibilisi shetani, na Wakristo wote duniani ni wafuasi wa mpinga Kristo shetani mwenyewe.
Iseme safi santa imeanzishwa ya nani? Abamurda. Ni wafuasi wa nani? Wa Sasa ndo maana yake, yani wewe ongeanga ukweli.
Khanas
Ukitaka kuongea maneno kwa Qur'ani uongeze, sisi tuko hapa tunakusafishia, wala huwezi ukaongeza kwa Qur'ani maneno ambayo hayako. Qur'ani sura ya 6 aya 126 anasema mashetani wote motoni, basi wanadamu wote motoni, hakuna wanadamu wazuri.
wanashauriana, imekuwa ngumu.
Wanashauriana, kumekuwa ni moto.
Eti Mikaya saa ngapi?
La, Bwana asifiwe leo.
Inasema 6.
Anangojea Mikaya.
Tunangojea Mikaya.
Leo Bwana asifiwe leo. Twende.
Inasema hivi 6 ngapi?
Iseme 626.
126 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Alafu niingia sasa kwenye Biblia nionyeshe wale wa Kristo majini ambao walikuwa wanatembea kwa njia ya manabii wakimtafuta Mungu.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu na kiboko kwa mashetani na makafiri.
Tafi. Asante.
Inasema hivi, na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, waambie,
Iseme nini? Mwenyezi Mungu akusanyi mashetani peke yake, wanadamu na mashetani wote wanaambiwa nini?
awakusanye, enyi makundi majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu
Safi. Hakika nyinyi, wanaambiwa majini waovu wamechukua wakundi wengi katika wanadamu waovu,
na marafiki wao katika wanadamu,
na marafiki wao kama hao katika wanadamu watafanyaje?
yani Wakristo, watawagombania waseme,
Watawagombania waseme, Mola wetu tumefanyaje?
Mola wetu sisi tunakasina sisi na wao tumenufaishiana muda wote, muda wote.
Tumenufaishana. Walikuwa wananufaishana muda wote, kwa hivyo wataenda motoni pamoja.
Basi Mungu atawaambia moto ndio makazi yenu.
Moto. Nini maana ya shetani? Hiyo Qur'ani suratu Nas. Tumalize shetani. Minal jinnati wan nas.
Inasema ambaye ni katika majini na watu.
Ambaye ni katika majini watu, nipigie mchuzi.
Katika lugha ya Kiarabu,
Katika lugha ya Kiarabu mtu yoyote muovu
mtu yoyote muovu, mtu yoyote muovu mwenye matendo mabaya kama kasina anafananishwa shetani.
anafananishwa na nani? Na shetani. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuta watu wengi wana matendo maovu mabaya, wanakuwa kama wa shetani, akawasilimisha na kuambia moja moja, ulimwengu wa majini twende, kabla hawajafika na kutangulia. Ukurasa wa 20 washaificha, angalia wameweka mbali.
Wameificha wapi? Bana uongo.
Jamani wa Kristo, mtafunika mpaka lini? Leo tunafunua kila kitu.
Ukurasa ngapi?
Twende ukurasa wa 20.
Ukurasa wa 20 inasema asili ya majini.
Asili ya majini.
Ni bahati mbaya kuwa
Ni bahati mbaya kuwa hawakufanyaje?
Adam na Hawa hawakunufaika, hawakupata.
Hawakufanikiwa.
Ananichekesha, anasema simwache hiyo bwana, mtatuliza. Hakuna hiyo, Kristo tunaumaliza.
Nyinyi ndio mmetaka wenyewe, twende.
Inasema huyu mwingine amekaribia. Inasema Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada ya kumwezesha shetani na wanao kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Hawakufanyaje? Na tumesema shetani ni mtu muovu.
Ni mtu kama kasina aliye muovu, na ni Mtume Muhammad tu.
Safi. Mtume Muhammad peke yake ndo alikuwa anaona watu waovu Watu wabaya
Aliyemsilimisha shetani.
anawasilimisha na wanatii, kwa sababu yeye akisema tu hauwezi pinga. Ukipinga una bahati, kuna moto inakuja ya ruqya. Twende.
Inasema na wakawa Waislamu.
Na wakawa Waislamu. Je, Yesu wewe vipi? Shetani ulimweza ama alikuweza? 4:1 kitabu ni cha Mathayo.
Inasema
Shetani alimpatia Yesu lift na hakulipa. Twende. 4:1 Mathayo.
yani leo umewapa kazi mpaka wanafanya debate,
Hapo nakwambia moto leo. Wewe umetaka wenyewe.
mpaka mwenyekiti anasaidia.
Unajua mtu afadhali kidogo mikono uoga, lakini mtu akiona uongo, uongo ni mbaya sana.
Ni hatari.
Hapo lazima tunakurekebisha.
Anasema leo kesho sijui kama wataenda kanisani hapo.
Twende.
Inasema
Iseme.
kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwa na Ibilisi.
Kisha Yesu ili safi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Kisha mwisho akaja nani?
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akajibu akamwambia,
Boss akaja akamwambia, wewe sikiza, unajifanya hapo nani eh?
ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Amuru. Hiyo mtihani ya kwanza alifail kwa sababu hakuamrisha. Twende, akasema nini?
Na Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu
Akajitetea kwa sababu hawezi, akasema mtu hawezi kuishi kwa mkate. Twende.
lazima atataka hata samaki.
Safi.
Kila inaendelea kusema ila kwa kila neno katika kinywa cha Mungu.
Ila litokalo maliza.
Kisha Ibilisi,
Sasa angalieni Wakristo, Ibilisi ambao nyinyi mnasema ati kwa jina la Yesu atoke, anamchukua Yesu mwenyewe.
Kisha Ibilisi, kwa sababu ni wao.
Akafanyaje?
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Akafanya nini? Anamweka Yesu kwa mfuko, anambeba mpaka mji mtakatifu. Wewe jina yake itamtoa?
lift hata alipi fare, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Analipa kutoka wapi? Twende. Akamweka juu. Kwa hivyo alikuwa anaweza kumbeba na kumpeleka na kumfanya yote. Funga hapo, tushamaliza.
Nishafunga
71:2 Qur'ani.
kitabu kilichokuwa mashaka.
Majini jamani, kwani walijiumba Wakristo? Majini hawakujiumba. Sisi tunakubali kwamba majini waliumbwa na Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu. Ama nyinyi mnaamini walijiumba? Nyinyi mnatushangaza tu. Wanasema Mola wa nani? Ni Mola aliyeumba majini na watu wote. Twende.
Inasema alafu alisema huyu jamaa anayebahatisha eti majini hawafai kumwabudu Mungu. Nikashangaa huyu jamaa anasoma reverse.
Na Yesu twende tutamuuliza kwanza, anaambia hubiri injili kwa kila kiumbe, njooni mtuambie kama jini si kiumbe. Na ndio maana wamfikishie 72:1 alafu twende 14.
72
Nishamaliza hapa, hakuna hii ilikuwa tulikutapatapa. Sasa tunaingia kwenye mada vizuri.
inasema bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Inasema 72:1 nimefika.
Iseme, sema kwangu.
Sema imefunuliwa kwamba kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini na hatutomshirikisha tena Mola wetu, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Asante. Nani na nini? Walipofikishiwa injili majini walisema, hii kweli tumeamini, utukufu wa Mola wetu umetukuka. Sisi kuanzia leo vile alivyosema wakasilimu. Maliza sasa, kuna wengine ambao kwamba walibaki katika Ukristo wakasema hawatasilimu, wanasema Mungu amejifanyia nani na nani.
Nasi wamo miongoni mwetu
Wako majini wengine ambao asante
wamesilimu na wengine wamekataa, wamekengeuka.
wako wamekengeuka, bado wamebaki huko katika Ugalatia, hawakataa kutoka.
Na wanaokengeuka hao watakuwa kuni.
Hao wale wanaokengeuka watakuwa ni kuni ya jahannam. Kitu moja mtuelewe, sisi hatusemi watu washirikiane na majini. Jini yeye anafaa kuabudu Mungu kando, mwanadamu kando, hakuna interest yote. Jini ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu, wewe umeumbwa na Mungu, na wanadamu ndio superior kuliko majini, kwa sababu mitume walikuwa ni wanadamu, hakuna mtume jini. Qur'ani sura 22 aya safi, soma 80.
Nimalize hapa kwanza. Majini ni viumbe aliyoumba Mwenyezi Mungu.
Hao wameumbwa, si kwamba tunataka msaada. Wewe ukitaka msaada kwa majini utachomwa na Mungu.
Wanakula chakula kama wanavyokula wanadamu, wana makabila kama walivyokuwa nao makabila ya kibinadamu, wana dini kama walivyokuwa nazo wanadamu.
Asante. Kwanza nashangaa mbona hajatoa zile mbwembwe za majini. Kuna Wakristo, kuna Wajehova, wote safi.
Wako waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakawa Waislamu, na wako majini makafiri washirikina walioko katika dini za Kikristo, Kiyahudi na Kihindi na Kishinto na Baniani.
Kafi waliobaki kwa Ugalatia. Funga. Tunataka kujua kiti chao kiko wapi cha enzi. 2:11 kitabu cha Ufunuo.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
Makanisa lote sikilizeni mambo haya ambayo Roho anawaambia.
Yeye ashindaye hatopatikana na madhara ya mauti ya pili.
Asante.
Na kwa malaika
Na nyinyi ambao kwamba mmesikia nyinyi wenye kanisa, ongezeni kanisa lingine, malaika wa kanisa liloko,
lililoko Pergamo andika,
andika kwa hiyo grupu ya makanisa ya dunia nzima.
haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo Upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, na pajua ukaapo, hapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha Ibilisi Shetani.
Yeye Sante. Naam. Anaambia napajua uka wewe Ibilisi pana nini? Cha nani? Ndio hiyo sasa, mbona huko unawasomea watu hii? Ungewasomea si iko kwa Biblia. Kitabu ni cha nyakati sasa. Aje afundie hii andiko. Hii andiko ndo challenge yangu. Nyakati wa pili 11:15.
Imemuumiza sana. Usisome Mikaya, usisome, ameumia sana.
Mikaya utangoja Mikaya sana.
Tunasoma.
10 yeye anafikiria tunampitia zile za zamani. Hii ni kizazi kipya cha mahubiri. Nani alikuambia Stilwa? Hii ni operation funga kanisa. Tunaanza na SDA. Twende.
Inasema hivi, alafu asili ya SDA nakuja nayo baadaye.
Iseme. Asi baadaye tunakuja kwa Miss Helen G.
Imetoka wapi? Baada ya shetani kumfunulia Helen G.
White.
White. Yaani leo tunaweka siri zote wazi.
Twende. Wakitaka tunafungua.
18:18.
Hapana, 11:15 Nyakati wa pili.
Ni 11:15 Nyakati wa Pili.
Oh, kuna majini wazuri, oh nini? Ah, si mimi niseme, Biblia iseme. Ukitaka uje uvute useme hapana. Ah, Biblia hapo waandishi walikosea kidogo.
Pinga Biblia kama G.
Biblia sikutolea kwa Qur'ani.
White.
Twende.
11:17.
Inasemaje?
Dini ya mwanamke ndio unatuletea leo.
Da.
17.
Inasemaje?
Naye Daudi, Nyakati wa Pili.
Naye Daudi wa pili, sio wa kwanza.
Samahani baba.
Dakika hizo ni kidogo, alafu twende, alafu na muda wa kurudi.
Wa pili inasema hivi.
Safi.
11:17.
Sawa.
Inasema hivi.
15.
Hivyo 15 nianze.
Naam.
Inasema naye Boamu na wanawe waliwatupa.
Naye akajiwekea 11:15. Leo tunasoma nini? Nyakati wa pili.
Nasoma ndo nasoma wa 11:15.
Soma
Inasema kutoka katika kila kabila cha Israeli
Ehe. Wakaandamana ama wakaandama.
wakaandamwa na hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana.
Anza 15, anza 15. Unajua ni 15 lakini umeanza katikati ya aya.
Naye nimeanza 15. Naye Bwana, naye Boamu na wanawe waliwatupa ili wamsifu Bwana.
Ehe. Anza 14 basi. Nataka jini pale 14.
Ndio nilikuwa naelekea, unanizuia bure.
Ehe.
Inaendelea kusema kutoka katika kila kabila cha Israeli wakaandamana ili wamtafute Bwana.
Ehe. Ehe.
Wakatoka wote wana wa Israeli katika mji wa Yerusalemu na wadhabihu pamoja na majini, pamoja na majini, pamoja na majini,
Safi. Ehe. Ehe. Ati nini? Ati nini? Kumbe zamani Yerusalemu wanatoka pamoja na nani?
majini, wakatia nia ya kumtafuta Bwana.
Wanaenda kufanya nini? Wakatia nia majini wanaenda kumtafuta Mungu, kwa sababu hakuna aliyeomba isipokuwa Mungu. Ni Mungu peke yake ndio anaweza taka msaada, si kwa mwanadamu.
Kumbe baadaye wanafanya pamoja na jini.
Si ndio maana yake hawezi kumtafuta Mungu pamoja.
Kanaz.
Mwanadamu usimtegemee jini, wala jini ana msaada, lakini jini na mwanadamu wote wawili wanafaa wafuate njia ya kumwabudu Mungu wa ukweli, si ati mwanadamu akae kando. Na ndio maana Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, nyinyi fikisheni injili kwa kila kiumbe. Labda leo mkuja mtuambie hapana, jini si kiumbe, huyo ni kitu kingine, labda mtuambie hivyo. Alafu pia nataka mtueleze aliumbwa na nini.
Sekunde 5 anasoma hivi.
Safi.
Inasema imani katika Biblia ya kusema kwamba Mikaeli alipigana na Ibilisi ni imani ya kipotovu.
Ehe. Nini? Ni
Haya, haya, haya.
ana sasa mwenyekiti.
Asante Bwana Yarit na bwana kijana. Ni kijana matata sana, lakini najua mimi ni mwenyekiti tu, mimi sihusiani na maneno mnayosema, lakini maajabu ni kwamba mikutano nyingi tumefanya kwa muda mrefu sijasikia mtu akiita mwingine mjinga. Ndio mara ya kwanza baada ya muda mrefu nimesikia mtu anaita mwenzake mjinga, na nikaona kama haikuwa kitu ya hekima, kaona kama pia ni ujinga. Sasa ningependa walimu pia nyinyi hapa, hawa watu wote wamekusanyika hapa wanahitaji kusikia maneno yaliyoandikwa. Hizi mbwembwe mko nazo, sina shida nazo. Shida niko nayo ni kutoa matamshi ambayo kidogo yanainua hisia, hizo wachana nazo tafadhali. Kama mna hekima, kama hamna ni sawa, lakini kama una hekima ukienda pale, tafadhali wafunze watu. Nyamaza Kasim, sababu wewe ndio umeleta hiyo shida. Sasa wewe ni kijana, lazima usome, sawa? Sisi ni wazee. You are a young man. Sasa lazima tusome. Yusufu, nafikiri tulikuita wewe ukaita wageni na lazima pia uongee nao. Sasa maneno ya kwenda hivyo hatutaki, sawa? Sawa. Haya, dakika 10 kwa Wakristo. Mwalimu Kasina Stephen.
Haya, asante sana mwenyekiti, na kwa kweli umetumia hekima nzuri mwalimu wangu.
Ndio.
Mwalimu mwenyekiti ametumia hekima nzuri, maana hiyo haikuwa pati ya mafundisho, lakini kwa sababu ni rafiki yangu mwalimu wangu, nafikiria ni vizuri nimsalimie, nimuonyeshe nini naye msumbua huyu kijana.
Naam. Ndio.
Mwalimu wangu, achana na hiyo, hiyo ni ya baadaye.
Naam. Oh.
Mwenyekiti ashazungumza, lazima tumtii, lakini somee Qur'ani sura ya 2 aya 104. Lazima tuende tu vizuri, tufundishe watu.
Ni salamu.
Mimi sitamfuata kule alienda, oh, sijui namna gani, oh, kipara. Kiambia uvue kofia ndio utaona balaa. Soma mwalimu wangu.
Inasema Waislamu walikuwa wakati mwingine wakiambia Mtume raina, yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi Waislamu wajinga.
Ndio. Ndio. Ehe. Sawa. Kwa nini? Ni nini? Kwa hivyo wajinga ni kina nani?
Waislamu.
Si Wakristo. Kasina yuko hapo, nyinyi pale ndio wajinga. Kasina yuko hapo. Kwa hivyo tafadhali, kwa niaba ya mwenyekiti na kwa niaba ya mzee wangu pale, tusiingie katika njia hiyo. Maana ukituchokoza tuingie njia hiyo, tunaifahamu sana mwalimu wangu. Sijui unanielewa?
Nimeshakufuata.
Hiyo tunaifahamu sana.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu mwenyekiti ameweka, wacha nisiingie huko. Amekuja akasoma andiko na mjue huyu kijana amesema mimi ni mrongo. Lakini yeye ndiye amekuja kudanganya akiwa na msomaji wake. Kivipi? Ufunuo 2:11 mwalimu wangu. Sikiliza hilo andiko na usikilize vizuri. Uliona Waislamu wengine wamefurahia, hii inakuwa namna. Na huku jua unadanganywa, soma.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndio. Kama una sikio, sikia neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa. Soma.
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Sawa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Usikilize, andiko lijasema kwa shetani. Linasema aje?
Na kwa malaika.
Kwa hivyo kwa malaika wa wapi?
Wa kanisa.
Kwa hivyo kanisani kuna nani?
Malaika.
Eti kwa malaika walioko wapi?
Kanisani.
Endelea.
Lililoko Pergamo andika.
Andika nini?
Haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali.
Sawa.
Wenye makali kuwili.
Ndio.
Na pajua ukaapo.
Sasa sikiliza mahali uongo uliingilia, mahali huyu msomaji aliweka. Na akasema iko kwa Biblia, mbona hatukusomea watu? Tutasomea watu kitu ambacho kiko kwa Biblia. Na pajua ukaapo, Huyu aliongeza kanisani, si ndio?
Akaongeza kanisa.
Na pajua ukaapo, imesema kanisani?
Hapana.
Na pajua ukaapo
ndipo penye kiti cha enzi Cha shetani.
cha nani? Sasa si ungeambia kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Ndio.
Asili ya Majini ukurasa wa 20. Hapo ndio kuna kiti cha enzi cha shetani bwana.
Ukurasa wa 20.
Ukurasa wa 20 alijaribu kusafisha ikamshinda. Huwezi kusafisha hiyo.
Anasema hivi.
Inasema aje?
Ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya ndio
kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu unakuwa Waislamu.
sawa na kuwa
Ni Mtume Muhammad tu,
ni Mtume Muhammad tu mwana wa Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ni Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani.
Alimuita shetani, njoo nikusilimishe. Shetani akaenda. Ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Kwa hivyo leo hii shetani ni wa dini gani?
akawa Muislamu. Muislamu.
Si ungesoma hiyo tu watu waelewe vizuri.
Shida ni kama anavaa kanzu size gani ndio tujue.
Aya, kumbe shetani ni wa dini gani?
Muislamu.
Na mwenye ametoka hapa ni wa dini gani? Kwa hivyo yeye na shetani ni wa dini gapi?
Muislamu. Moja, Uislamu.
Dini gani? Na ndio sababu ukaona alikuja kwanza kufanya visarakasi hapa mwalimu wangu. Nikamshangaa sana. Akapanga watu hapa eti ndio kwamba Wakristo waamini msalaba au wafai. 1:18 kwanza kitabu cha Korintho wa kwanza.
Inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea
Neno la msalaba kama huyu kwa wanaopotea Ndio sababu unaona anakuja kufanya upuzi hapa tu, panda mbele, sijirudi.
ni upuzi.
Upuzi anafanya hapa. Bali tena ni nini?
Bali kwetu sisi tunaokolewa Ni nguvu ya Mungu.
Sasa andiko ambalo amejaribu kulirekebisha likashindikana ni gani? 7:16 Qur'ani, mwalimu wangu.
Alijaribu, alikuwa anafanyisha watu PE.
Haiwezi pale.
Hii ni hatari.
Mimi nasubiri andiko moja hapo mwalimu wangu.
Ndio.
Ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, shetani Mkristo, nasubiri hapa. Ukinipatia mimi naitwa Abdalla leo naenda kuswalisha hapo. Najua sana.
Na unaanza saumu leo leo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hapa. Soma mwalimu wangu.
7:16.
Ndio.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu,
Akasema nini shetani? Shetani anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe Allah umenihukumia upotovu, basi Allah sikia,
basi nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka.
nitawakalia waja
Ili niwapoteze, kisha nitawafikia kwa mbele yao
Kisha akajaribu kuleta visarakasi, nitawafikia kwa mbele yao.
na nyuma yao
Yaani ukijaribu kwenda mbele shetani huko, ukijaribu kurudi nyuma shetani huko. Soma.
na kuumeni kwao na kushotoni kwao.
Kile hujaambia watu, hiyo njia iliyonyoka ambayo shetani atakaa hapo ni gani? Qur'ani 6:26. Sikiliza sasa.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu na ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Rudia tena. Rudia tena. Ndiyo nini? Iliyo na ndio shetani alisema atafanya nini?
Atakaa hapo hapo msikitini.
Kwa hivyo shetani sasa yuko wapi? Huwezi pinga hiyo. Pale msikitini. Dakika 5. Anasema je, inaingia vizuri, inaingia taratibu, usiwe na wasiwasi.
Anajifanya ana browse.
Mwalimu wangu, huyu ni mwalimu wa ajabu sana.
Ndio.
Unajua ungefundisha watu wapate kuelewa. Na alafu akasema hivi, ameshangaa mbona hatujasoma vile vitabu vya kando, na yeye mwenyewe akasoma asili ya majini, si ni kweli?
Sana.
Kuna kingine huko soma ulimwengu wa majini. Ukurasa wa 30 inasema aje?
Ulimwengu wa majini ndio shaficha inakuwaje?
Ulimwengu wa majini mwalimu wangu.
Ndio hii imepatikana.
Ndio hiyo hapo.
Ukurasa gani?
Ukurasa uko ukurasa gani?
Niko 30 31.
31.
Inasema hatupingi, kwani
Ndio. Sikiliza, Waislamu hawapingi kwani
majini miongoni mwao wapo Waislamu
majini miongoni mwao wapo wa nini?
na wala hawana kitabu ila Qur'ani, ni Qur'ani, na hawana mtume
Hawana kitabu majini. Kwa hivyo kitabu cha majini kitabu gani? Soma. Majini hawana mtume ila nani?
ila Muhammad
Kwa hivyo majini wote Muhammad ndio nani?
ndio mtume wao.
Soma hapo chini mwalimu wangu hotuba. Ukurasa unaofuata.
Inasema
Unajua hata leo wamefunga saumu mwalimu wangu.
ndio sana
Si Waislamu wamefunga. Majini je, wamefunga ama namna gani? Soma.
hotuba za mashetani mwezi wa Shabani,
Sikiliza tena, kitabu cha Waislamu kimesema hotuba ya mashetani mwezi gani?
karibu na Ramadhani,
Kazi mwendo umetaka twende hivyo, lakini taratibu tusoma.
huwa hivi: assalamu alaikum.
Huwa hivi. Yaani ule jini mkubwa anakuja anawaambia wale majini wengine asalamu alaikum.
Umeshuka kutoa taarifa, karibu itakuwa hatushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia, na sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi,
Sawa? Kwa hiyo mwezi wa toba, mwezi wa Ramadhani hawafanyi nini?
wako live.
Ndio sababu unaona vibwanga vimepungua. Kwa sababu gani? Majini wamefunga. Soma mwalimu.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalieni mfunge salama, tutakutana mfungo mosi.
Tutakutana mfungo mosi.
Kwa hiyo kilinge kifungwe
Kwa hiyo kilinge ni cha waganga kifungwe na kisifunguliwe ila.
na kifunguliwe, ila kwa tawasul al-maulidi.
Unaona, kumbe hata majini sasa wamefunga nini?
Saumu,
Na Waislamu wamefunga nini? Bi maana ni wa dini ngapi?
dini moja, Uislamu.
Dini gani? Ni wewe umesema? Ni mimi nimesema?
Hapana, ni kitabu?
Ni speech hiyo?
Hapana.
Si ni vitabu vimesema? Mwalimu, kurasa 31.
Ukurasa 31 wa 30 inasema miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu.
Sawa mwalimu. Sikiliza vituko vya majini, ndio? Unajua nimeona dada fulani mwalimu wangu, sitamtaja na sitaangalia mahali alipo.
Ndio.
Wewe niangalie tu. Ameshangaa kusikia elimu hiyo inatoka kwa vitabu vya Kiislamu. Nani Muislamu?
Ndio.
Kwa hivyo wewe unaposikia ujumbe huu, dada anza kufanya tayari kwa uhamisho.
Ndio.
Uhame mchana, acha kujificha ficha. Wewe sijui kichwa changu, sijui hama mapema mtafute Yesu Kristo. Soma.
Kwa Yesu kuna salama.
Nishaweka ujumbe.
Miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharif, Shekhe, Wali, Rohani, hata akina Yariti.
Ndio. Kama sawa, ndio, ndio,
Inaendelea kusema na mengine mengi mfano hayo.
sawa.
Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina.
Vile vile hawezi sikia anatoka Kakamega ama hapa.
Hapa kuja Madina,
Wanasema anatoka wapi? Alikozikwa Mtume Muhammad, Jidda, Maka.
Jidda, Maka, Hadhramaut na miji mingine mfano hiyo.
Sawa. Maliza.
Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo,
Sikiliza hapo. Vile vile majini wanadai vyakula ambavyo vinatumika miji hiyo kama gani?
tende wamebeba mfukoni, wanangoja adhana,
Sasa kuna Muislamu akuli tende. Si wana Kwa hiyo vyakula vya majini ndio Waislamu wanavaa nini mwalimu wangu?
wanakula tende, tende, halwa, kahawa,
Kama gani? Alafu ndio leo usikia kahawa tungu, wanakunywa paka kahawa. Wanapenda hiyo sana. Soma.
na mara
Na mara nyingi majini
nyingi hawa hupenda adhana.
nini? Majini wanapenda adhana. Kwa Mkristo ambaye hujui adhana, adhana huwa inaimbwa hapa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ameshika sikio la kulia.
Utafanya mafuturu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ndio mende zinaungua.
Ashhadu an la ilaha illallah. Majini wakisikia hivyo, kama walikuwa Kianja, kama walikuwa Hispania, kama walikuwa Migori, wanakimbia mbio, wanaelekea wapi?
Msikitini.
Utaona jini kanisani. Ukurasa unaofuata 32, mwalimu wangu.
Ukurasa wa 32.
Soma.
Kwa hiyo sio rahisi jini amwingie Muislamu na aseme kuwa yeye ni askofu, mchungaji, padre, kardinali wa kanisa aidha ya Pentekoste, Sabato, Lutheran, Moravian, au kutaja miji kama Paris, London au Roma, au kuomba asome kitabu cha Biblia
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Au ndio. Ndio. Ehe. Jini hawezi sema asomee kitabu cha Biblia.
Haya.
au.
Haya mwalimu mwenyekiti.
Haya. Haya, huyo ni mwalimu Stephen Kasina, ametumia dakika zake 10. Sasa ni wakati wa mwalimu wa Kiislamu, dakika zako pia ni 10. Mwalimu Mohamed Yarit.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nafurahi sana kwa sababu huyu amekosa ushahidi wowote kwenye Biblia, Qur'ani. Sasa anakimbilia vitabu vya pembeni na mimi namfuata huko huko kwa sababu sisi kazi yetu sio kuwaacha. Kazi yetu ni kuonyesha. Na mwenyekiti namshukuru sana kwa kujaribu kuleta ustaarabu katika mkutano. Akasema ya kwamba tusitumie lugha nzito, lakini ndugu yetu akamwacha akatoa andiko. Basi na mimi sina budi kutoa andiko.
Itabidi.
Hatujawaita wajinga bure, iko kwenye andiko 56:10 Isaya.
Si bure,
Sio bure, maandiko yanasema. Kama wewe ni mjinga mjinga tu, haitobadilika.
ni maandiko
Twende vitu.
inasema hivi, walinzi wake ni vipofu, walinzi wake ni vipofu wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu.
Walinzi wake ndio safi, wote pia hawana maarifa hawa wote. Huyu ni mbwa aliye bubu, sio mimi, ni Biblia. Endelea.
Biblia sinasoma andiko, hawawezi kulia, huota ndoto,
Endelea. Wanaota ndoto za kijinga hawa.
hulala, hupenda usingizi.
Safi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Naam. Hao mbwa wako na uchoyo sana, sadaka wagawi Wakristo wa kawaida hawashibi kamwe, kila siku wanachukua tu.
hawashibi kamwe. Na hao
Na mbwa hao, na mbwa hao.
nao ni wachungaji.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa wewe kaa hapo.
Na mchungaji wa Biblia ni tofauti na Qur'an.
Kama Qur'ani ingesema, kwenye Qur'ani ingesema kwamba wachungaji ni mbwa, Qur'ani ingesema tungekubali, lakini ni Biblia.
Qur'ani haijasema
Tutolee andiko moja kwenye Qur'ani inasema wachungaji ni mbwa, hakuna.
Hakuna
Lakini Biblia yao inajua wachungaji nyinyi mapasta wote mbwa, bila aibu, bila msamaha.
madogi
Andiko ndo nimesema, sio mimi.
wana
Akasoma Ulimwengu wa Majini ukurasa 30.
wewe, nasema ulimwengu wa majini kurasa 30.
Ndio.
Kudanganyana ni rahisi.
Ukimwaga mboga mimi namwaga ugali, tunakaa njaa wote asubuhi.
Haya, miongoni mwa vituko vya majini ni
Sikiliza vizuri Mkristo na Muislamu, miongoni mwa vituko vya majini, sio miongoni mwa ukweli wa majini, ni vituko vya majini. Safiri.
inasema ni pamoja na kujipa majina matukufu.
Sikiliza, ni pamoja na kujipa, sio kwamba ni pamoja na kuwa wako na majina yao.
Ni jina yao Kiswahili shida,
Ni kujipa na kujidai, majina ya uongo wanajipandikiza. Endelea.
kama vile Sharifu
Kumbe mtu anajiita sharifu. Endelea.
na hata si Sharifu, Shekhe
Endelea. Kumbe ni Pastor Kasina anajifanya shekhe. Ndio maana unaona hapa anasimama Allahu Akbar, Allahu, kumbe jini tu hapa limekaa.
anajifanya anajua kusoma Qur'ani. Ya Akbar Allah, jini tu
Nyinyi msione kwamba amekaa mwili tu huyu.
anajipatia usifa.
Mkimfuatilia vizuri jina ya tatu anaitwa Steven Kasina tu, imeishia hapo. Nashinda huyu binadamu kweli.
Soma ruqya, anaweza pandisha.
Anaweza pandisha hapa. Anakuna kiara. Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo ziko wazi.
Anasema majini wanakimbia msikitini wakisikia adhana,
Qur'ani imeshasema kabisa, wakisikia adhana majini wanatoroka msikitini, na hawapendi msikiti, wanatoroka.
wanatoroka, anasema wanakimbia na kule pepo soka.
Sasa ndio maana Qur'ani imeshaweka wazi, Uislamu na majini ni kama bangi na polisi. Na majini wapo wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu, sisi hatuwezi kuwapinga. Wako ambao wanampinga Mwenyezi Mungu kama vile Biblia imesema, kuna wale Wahindi, kuna Wakristo, kuna Wasabato, wako wote, hakuna cha kupinga hapo. Mwalimu wangu, nisomee kitabu cha Mathayo 12:43.
Naam, naam. Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu. Sikiliza, wanasema pepo wanatoka kwa jina la Yesu, lakini tunaambiwa pepo mchafu amtokapo mtu.
kule kanisani Hupitia mahali pasipo maji,
Anapitia mahali pasipo maji. Akikuja msikiti anaona kuna maji ya kutawadha, anakataa. Akiona kanisani hakuna maji, anaenda.
hakuna maji,
Endelea.
akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Anatafuta mahali pa kupumzika msikitini, akiona kuna maji anatoroka, hapendi. Endelea.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Washamtoa kwa jina la Yesu, anasema sasa narudi nyumbani kwangu nilipotoka kanisani.
Lazima nirudi
Endelea.
huko huko nilikotoka. Hata akija aiona tupu
Hata akija anaona tupu, wameshafukuzwa. Endelea.
imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye
Imefagiliwa na kupambwa, mara anarudi anachukua pamoja naye,
pepo wengine saba
anachukua tena majini wengine saba walio wabaya,
walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
kisha ndio
Kisha kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na ukaa humo kama kawaida.
na wanarudi tena kanisani, wanakuwa wabaya kabisa kama kawaida. Akasoma 2:11 Ufunuo, akasema kuna malaika. Soma sasa, sikiliza nikuonyeshe, hamna malaika kanisani. Wewe utoe wapi malaika kanisani? Nikiwa hapa tena alafu nimefunga tena, niko na afya tele.
Da. Labda wakubahatisha.
Tena vitu.
Wakubahatisha. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio ndiyo. Endelea.
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Endelea.
Na kwa malaika wa kanisa liloko Pergamo,
Tulia hapo. Akasema kanisani kuna nini?
malaika
Huyu malaika hebu tumuone ni nani? Wakorintho 12:14, 11:14. Tunamtafuta huyu malaika ambaye yuko kanisani ni nani?
wa kanisani ni nani?
Twende vitu.
11 anasema 11:14, kitabu ni cha Wakorintho.
Ndio.
Wala si ajabu,
Wala sio ajabu wewe Pastor Kasina.
maana shetani mwenyewe hujigeuza akawa awe ni mfano wa malaika wa nuru.
Maana shetani mwenyewe akawa. Kwa hivyo ule ako kanisani ni shetani tu, na hatujakosea kusema ni shetani. Ule ni shetani, haumtoi kanisani leo wala kesho wala mtondogo.
Anajichange tu.
Kwa hivyo hiyo kula hapo na umeze bila maji. Kwa hivyo hapa tumeshaona ya kwamba dini ambayo linatumia msalaba kwa ajili ya kuwavutia watu ni Wakristo.
3:11 anasema imani ni sawa.
Twende vitu.
Inasema hivi.
Nilikuwa nataka kwanza unisomee hata Yohana 13, lakini soma hiyo 13:27.
Ngapi? Acha nisome. Marko inasema na pepo wachafu, na pepo wachafu.
Ndio. Na pepo wachafu. Alafu maelezo yake kwenye kitabu hicho Na pepo wachafu kila walipomuona
Inasema na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema,
walianguka mbele yake wakilia sana wakisema, wewe kwenda.
tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Wewe rudia bwana, unaniharibia.
Inasema, si ndio hivyo?
Haisemi hivyo bwana Sakasi.
Inasema pepo wachafu wakalia wakisema, wewe ndiyo mwana wa Mungu.
Ndio, sasa mbona unaniambia tena mambo yako? Rudia.
Ni hivyo tu, lakini nilikuwa naisoma kwa kichwa.
Asa umekula nini?
Na pepo wachafu kila walipomwona, wacha kucheka basi unapoteza time.
Na pepo wachafu. Kila
Hai, walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
ndio. Ndio. Kwa hivyo wale ambao wote wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, hebu inua mkono juu kama unaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante leo.
Wote hao imani yao na pepo wachafu moja wa majini.
Wafuasi wa pepo moja.
Takbir.
Inasema maelezo yake, Ukristo ni dini ambayo
Maelezo yake Ndio. Ukristo ni dini ambayo
ina wafuasi wa kishetani, mapepo
ina wafuasi wa kishetani ambayo ni mapepo.
na wanadamu waliochanganyikiwa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo ndio dini yenu, wala msikuja kupinga hapa. Dini yenu iko wazi. 13:27 kitabu cha Luka.
Wewe unafikiria kama Qur'ani hata tukikosea, hiyo si Qur'ani mwanangu, wewe tulia.
Ukikosea ni sawa tu, Qur'ani ukikosea unarekebishwa.
Hii si Qur'ani bana.
Twende vitu.
Hii hata ina bismillah. Unataka kunichanganya. 13 ngapi?
27 Luka.
Inasema 13:27, na baada ya hilo, inasema na baada ya hilo 27 inasema baada ya hilo tonge shetani.
Ndio. Anza juu kidogo. Ndio. 26 anza.
Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge
Yesu akajibu. Yesu akajibu wanafunzi akasema, yule mtu ambaye nitampatia tonge na kumpa.
na kumpa. Akatolea tonge,
Yesu akachukua tonge
akalitwaa akampa Yuda
akailitwaa akampa Yuda. Endelea.
mwana wa Simioni Iskarioti.
Endelea.
Na baada ya hilo tonge
Na baada ya Yesu kumpatia tu Tonge,
Du, shetani akamwingia.
kumbe Yesu anapeana nini? Na wanasema wao hawaamini nini?
Shetani.
Baba yenu yeye anapeana shetani, wewe unasema nini?
Shetani.
Mnalishana huko, mnatiana mashetani huko, mnakuja kutusingizia Ukristo.
670 mwana.
Sita hapa twende 10:17 Luka, achana 6:70.
Du, 10 na 10.
10:17 Luka, achana hiyo.
Wewe unataka kuharibu sasa.
Achana hiyo.
10:17 Luka.
10:17 Luka, twende.
Ujua ni wageni. Na amina amina
Amin amin nawaambia.
naambia mtu yote asiyepokea ufalme wa Mungu.
Ehe. Ndio 10:17 Luka.
10:17 ndio hiyo. 10:17 nilikuwa nasoma 17. 10:17 inasema 10 na ndipo wale 70
Ndio. Ndipo wale wanafunzi 70 wanarudi kwa Yesu kwa furaha wakisema, Bwana Yesu, hata pepo wanamtii Yesu kwa jina lako.
walirudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Kwa imani yao wanakuwa nani?
Wa Kristo.
Kwa hivyo mapepo ni Wakristo, wala msishangae, usijishike mashavu hapa. Hii ni maandiko ambayo yametulia na yako wazi. Mwenyezi Mungu anatuambiaje sisi Waislamu kwa imani ya mashetani? 8:2 Qur'ani, twende vitu maelezo yake.
8:2 inasema katika Qur'ani tukufu Waislamu,
Ndiyo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah.
hakika Waislamu wa kweli, hakika walioamini kweli kweli ni wale ambao akitajwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Enda maelezo. Ndiyo. Ehe.
Hapa inatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli, asiyekuwa nazo basi anajigamba tu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo Muislamu hana kuamini uchafu wowote.
Haya. Haya, asante.
Ushaelewa?
Asante. Salamu alaikum.
Asante. Sasa tumemaliza presentations, tunaingia wakati wa maswali. Na kwa sababu Wakristo ndio walisimamisha mada, Waislamu ndio watakuwa wa kwanza kuuliza swali. Swali kutoka kwa Muislamu, dakika ni 2. Swali kutoka kwa Muislamu, dakika ni 2 ya kuuliza swali. Haya, Muhammad.
Aya 18:18 Nyakati wa pili.
Da, 18:18.
Nyakati.
Nyakati wa pili nasema hivi, kitabu ni cha Nyakati wa pili, naisoma bila bismillah ilivyoandikwa.
Aha.
Mikaya akasema, sikilizeni basi neno la Bwana.
Mikaya. Wameomba sana hii andiko, nataka nisome leo, niwape swali waweze kuilijibu swali hili. Twende vitu.
Anatumana wa shetani.
Ndiyo.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Nalimuona Bwana. Ndiyo. Ehe.
Bwana akasema,
Sikiliza, Mungu anasema
ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwere Ramobethi Gedi aanguke?
ili Ehe.
Majina yenyewe haina bismillah.
Basi
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi, akatoka pepo
na huyu ndiyo tunaambiwa katika jeshi la Mungu wamekaa, Mungu anawaongelesha. Akatokea pepo akasemaje?
akasema, akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya.
Ndiyo. Ehe. Asante.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Asante. Kwa hivyo hapa tunaonyeshwa ya kwamba katika jeshi la Mungu wao akuna kampuni ya majini wake ambao wanawatuma kwa ajili ya kuwadanganya watu. Swali yangu, hao majini ambao wako katika jeshi la Mungu mnawahesabia dini gani? Hao majini walioko katika Biblia, katika kitabu cha Biblia, katika Mungu wa Biblia anayezungumza na ako nao, anawafuga hao majini wake na kuwatuma, dini yao ni gani?
Na wanatii amri akiwatuma.
Mkitia akilini ya Rita narudi baada yako. Yaani ujibu ya swali ukitia akilini narudi baada yako. Salamu alaikum.
Usijisahau.
Ama muda wangu bado? Kama bado niko na andiko.
Sekunde 25.
Awachie, wasamee.
Acha nimwachie tu.
Haya.
Anaenda kutoa 19 alafu ndio
Haya. Haya, Mikaia lazima ilikuwa itaje.
Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Dakika ni 5 mwalimu.
Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, soma hiyo andiko.
Inasema hata kufunga. Inasema hivi, Jarita anarudi.
Alisemaje? Ndio.
Sasa tunasubiri anarudi aje. Mikaya akasema,
Huyu ni Mikaya anasema.
sikieni basi neno la Bwana.
Ndio.
Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni
Ndio. Kumbe kuna jeshi lote la mbinguni.
wamesimama mkono wake wa kuume
Kumbe kuna group moja mkono wake wa kuume.
na wa kushoto.
Ndio. Endelea.
Full stop.
Imeisha. Kwa hivyo mbinguni kuna mkono wa kuume na kushoto.
Kushoto.
Maliza.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke?
Bwana nini? Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Basi huyu akasema hivi
Huyu huko mbinguni, hiyo jeshi la mbinguni, huyu akasema hivi, ala, kumbe kuna left and right.
na huyu hivi.
Sawa? Kuna nini hapo?
Full stop.
Kwa hivyo hiyo story imefanya nini?
Imekwisha.
Sawa eh? Ala, endelea sasa.
Akatoka pepo. Naomba usikilize.
Subiri, anajifanya ana Google.
Asikilize.
Akatoka nini?
Akatoka pepo
Kumbe pepo alitoka kwingine, si hapa kushoto wala kulia. We vipi? Maliza.
akasimama mbele za Bwana akasema, mbele za Bwana,
Ndiyo. Ehe. Subiri, mbele za nani? Lakini kwa jeshi la Bwana kuna nini?
kushoto na kulia.
Na nini? Huyu naye alitoa mbele za nani?
Alitoka akakuja mbele za Bwana,
Unaona eh? Nafikiri yake imekufa, anasema ehe.
alisema atarudi, tushaua.
Wewe rudi hapa tukuone. Hiyo imekufa. Alikuwa dini gani? Tumeshapata dini yake, ukurasa wa 20, soma.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanao kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ehe. Akawa. Kwa hivyo shetani ni dini gani?
Muislamu huenda anaitwa Yaritu, tujui.
Unaona? Ndio maana yake. Sawa.
Naam.
Sasa shetani anajua anaenda wapi? 37 158 Qur'an soma.
30 na ngapi? Ananiambia nipunguze makali. Mimi nasoma tu. Mimi nasoma tu bwana, sina 30 na ngapi mwalimu wangu?
37 158.
37 100 158.
58. Ndio.
Inasema hivi, na wanaweka nasaba baina yake na majini.
Inasemaje? Kumbe kuna Waislamu wameweka nasaba, yani wamefanya handshake baina yao na majini.
Na majini.
Ndio.
Wakasema vile vile kuwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
Nani? Subiri, tunawaambia Yesu ni mwana wa Mungu, wanakataa, sawa? Lakini wameamua kusema majini ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Maliza.
Na majini wamekwisha jua hakika wao, bila shaka watahudhurishwa motoni.
Na majini ni nani? Kwa hivyo majini wenyewe wanajua wanaenda wapi?
Motoni.
Ndio.
Kwa ubaya wao na kwa kuwa wao ni viumbe wabaya.
Walio ndio Ala, kumbe majini wanajua hao ni viumbe wabaya, wanaenda wapi?
Wabaya.
Na Waislamu hatimaye wanaenda wapi?
Motoni.
19 aya 71.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala katika ndio
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
hiyo jahannam ni ndio ulio hukumiwa.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa,
Unaona, finare jahannam abadan.
khalidina fiha abadan.
Sasa hiyo ndio taarifa mwalimu.
Naam.
6:41 walianza kufunika nini mapema.
6 inasema, Talibi inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
6:41 Qurani, piga tanbihi yake inasemaje? Haya nini? Makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko, mwalimu nasoma vile ilivyo, kuliko hawa, maana hatuko Isiri, tuko hapa, hawa
kwa uweza ndio kuliko ndio hawa ndio
Waislamu wa zama hizi
wa 2022. Maliza.
wanaomba mizimu
Kumbe Waislamu wa 2022 wanaomba mizimu na makaburi, Ati wanaomba nini?
na makaburi na majini. Anauliza ni Qur'ani gani?
641.
641.
Tumuongezee dozi mwalimu.
Naam.
12,106.
12,106.
Ni mimi sikupeleka msikitini, soma.
Tunasubiri aende 8:2 tena.
Amenitangazia narudi hapa, hata mimi narudi.
Na haya hata wewe unarudi eh?
Soma. Na haya ndio.
Na haya hapa petu tunayo,
Ndio. Na haya hapa petu tunayo, japokuwa jamaa wanafuata Uislamu, lakini ati wanatia nini?
japo tunafuata Uislamu, lakini tunatia ushirikina pia. Ushirikina.
Anaenda wapi?
Tunakwenda makaburini, Makaburini, tukayaambia Bwana, na ni kaburi unaambia kaburi imekuwa Bwana, nimesongwa na hili na hili, ukinifungua nitaleta hapa pesa au kombe la halwa
Ati Waislamu wanaenda wapi? Unaambia maliza Bwana, ndio ukinifungua ndio Ama dash dash dash. Kwa hivyo badala apeleke pesa kwa bank, wanapeleka Kariakoo makaburini.
Kama haya wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi Naona mwenyekiti ameinua rungu.
Haya.
Sekunde 4. Asante, nafikiri sasa ni wakati wa Uislamu, dakika 5.
Amerudi.
Mwalimu Mohamed Yarit amerudi.
Amerudi.
Mpeleke polepole yule mwanafunzi jamaa.
Hapana.
Unajua mwalimu aliogopa akamwachia huyu.
Huyu ukimpeleka vizuri ndo anakuwa mrefu, lakini ukimwacha hivyo atabaki hapo.
Oh, anaitwa tight. Tight.
Hiyo usiende hapo baba, sio kwa leo.
Sawa.
Kwa hivyo msamehe.
Msamehe.
Kwa hivyo amemalizia akisema kwamba Waislamu wanaabudu makaburi na majini.
Sawa.
Akasoma maelezo, hajasoma aya, amesoma maelezo tu kwa ajili ya kujifurahisha. Hebu soma 8:2 aya tu, usisome maelezo, soma aya.
Anajua aya akisoma itampinga, hawezi soma.
Aya iko wazi tu, iko wazi tu. Alafu tuingie pale ambapo anapopataka sasa. Twende vitu.
Angalia karibu, acha nikuwekee hapo uone.
Mimi nimeuliza tu swali, hao majini wa Biblia na Mungu wa Biblia ambao wako pamoja na majini, Mungu anauliza nani ataenda kufanya kazi hii?
Hakika waumini.
Pepo anasema mimi nitaenda. Mungu anauliza swali, yeye anasema Mungu alipouliza swali akamaliza, wale wa kulia na kushoto akanyamaza, pepo alitoka kwingine akasema sasa pepo anakuja kujibu nini wakati ya kuulizwa? Aliulizwa na alikuwa kwenye kundi ndio akajibu. Twende vitu.
Inasema hivi, ndio maana shida wanasema ati Waislamu wa 20.
Ndio.
Qur'an ilishuka 2022.
Eti 2022 Khannas.
Ah, comedian huyu ni comedian.
Twende vitu.
Tumpeleka Churchill.
Hakuna nafasi huko.
Hakika waumini kweli
Hakika waumini wa ukweli.
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake wazidishia imani, na wanamtegemea Mola wao tu.
Ndio. Ehe. Safi.
Basi sikiza, basi hawana kuamini mizimu
Basi ndio. Waislamu hawaamini mizimu wala mapango wala makaburi wala mashetani wala vinginevyo.
wala mapango wala makaburi wala mashetani na ala khawatiq wala vinginevyo.
Ehe. Ndio. Hizi ndio tabia za Kiislamu. Je, tabia za Kikristo na majini zikoaje? Walawi 17:7. Twende vitu. Tabia za Kikristo na majini wao. Sikilizeni, twende vitu.
Walikuwa nao kabla hata 2022.
Kabla ya 2022 walikuwa nayo.
Wanajaribu kuficha saizi.
Na nitakuonyesha leo mchawi mkubwa alikuwa anatengeneza majini ni nani. Twende vitu.
Samahani, nasema kitabu ni cha Walawi, nimefika 17:7, kitabu ni cha Walawi.
17:7. Ndio.
Kabla ya 2022 kulikuwa na mambo makubwa.
Ehe.
Inasemekana wala hawatatoa tena sadaka zao
Ndio. Wala hawatatoa tena sadaka zao.
kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye usharati nao.
Ndio. Kumbe walikuwa wanatoa sadaka zao kwa nani?
Kwa majini wafanye ukahaba na wao.
Ili wafanye nini? Kwa hivyo nyinyi mnakaa hapa na dini yenu kwa ajili ya kufanya ukahaba na majini. Sio mimi nayosema. Ezekieli 16:22. Twende vitu.
Pole pole kijana wewe.
Wanafanyeje ukahaba? Twende vitu baba.
Yeriti 16 ngapi?
Lazima arefuke huyu. 16:22 Ezekieli.
Nimejitolea kumgawia urefu kidogo nampa.
Ehe.
Na katika machukizo yako yote
Katika machukizo yake yote na mambo yake hao wanaofanya na majini.
na mambo yako
Ehe.
ya kikahaba,
Wanafanya mambo ya kikahaba na majini.
hukuzikumbuka siku za ujana wako ulipokuwa uchi.
Anaamua utazikumbuka siku uko uchi. Nyinyi wawili hapo mnatakiwa mkae uchi mkiongojea majini.
Sema Waislamu.
Sijui wanakuja kufanya kazi gani usiku leo. Ni Biblia sio mimi. Kwa hivyo wewe ngojea tu ukiwa umenyoa kipara vizuri paka mafuta. Sasa haya mambo yako wazi.
Waislamu motoni, anasema
3 1971 tena vitu
1970. Neno lazima tu atafute anatafuta viraka.
71 19, fanya haraka baba, 1971.
1971 anasema kitabu cha Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim,
Ndio, alafu Matendo 20:36. Tuone vitu.
wala hakuna yote, wala hakuna yote miongoni mwenu.
Wala hakuna yeyote. Ndio.
71, wala hakuna yote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Ndio. Andiko alijasema Muislamu wala Mkristo, lakini wala hakuna katika nyinyi isipokuwa anaifikia hiyo jahannam. Yeye akaongeza Waislamu kwa kuwa tumbo yake tu, eh?
Inasema kuifikia hiyo jahannam, wala inasema ni wajibu wa Mola wako iliyokwisha hukumiwa.
Ndio. Ndio. Asante.
Kisha tutawaokoa wale waliomcha Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaokoa Waislamu na atawaacha madhalim kina Kasina
na tutawaacha madhalim wakipiga magoti humo.
wanapiga magoti huko kwenye moto. Wanapopiga magoti wanafanyeje? 20:36 Matendo. Wanapiga magoti kwenye moto. Yaani hao wako na tabia chafu sana duniani mpaka akhera. Twende vitu.
20:36 anasema alipokwisha kunena hayo akapiga magoti
Ndio. Alipokwisha kunena hayo akapiga magoti mjomba Paulo huyo, ehe.
akaomba pamoja nao wote.
Yaani wakiwa hapa duniani wanapiga magoti na motoni wanafanya nini?
Wakalia sana,
Wakawa wanalia sana, yani wanapiga magoti wanalia sana wakimuomba Mungu. Ehe.
wakamwangukia Paulo shingoni.
Wakawa wanaangukia yani huyu Kasina mwanaume na Paulo mwanaume, alafu anamwendea kwa shingo ya mwanaume mwenzake, anafanyeje?
Mwa, mwa, mwa.
Mwa mwa, tabia gani hii?
Sasa mambo gani haya?
Tabia za kishetani mwache.
Hii ni uibilisi.
Rudini kwa Uislamu, dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu ambayo haina wasiwasi yoyote. Hizi dini za wanaume kwa wanaume kubusiana hatutaki.
No ba.
Ameshika maiki, acha nimwachie.
Haya, naona Bwana Yarita anasema salamu ya Wakristo ni mwa mwa. Unajua kwa nini anasema hivyo? Ni Mkristo nyuma ya mlango. Nyuma ya pazia ni Mkristo, ndiye analeta salamu za Kikristo. Anatamani awe Mkristo. Siku moja tutakubatiza kijana. Haya, ni wakati wa Wakristo. Mwalimu, nataka swali kutoka kwa Mkristo. Dakika ni 2, Mwalimu Kasina.
Dakika 2 nauliza swali alafu nimsalimie Yariti rafiki yangu. Mwalimu wangu,
Ndio.
swali langu liko hapa.
Naam.
Ukurasa 20 asili ya majini.
Ndio. Inasema hivi. Maana hapa ni raha tupu.
Ubaya tukianza kufundisha wanaanza kamkunji. Sasa wanakuja kujibu kitu hatujauliza. Yariti kaa hapo sikilize. Haya soma.
Anamwambia hivi karibu naona msikiti ukifungwa. Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanaye kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Sawa. Sawa.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ndio. Akawa swali langu liko hapa.
Ndio.
Ni kweli shetani ni Muislamu? Ndio au la? Ndio majibu. Na ngoja sijamaliza, unasimama unaenda wapi? Dakika 2 hazijaisha. Ala. Wewe vipi? Haraka gani dakika 2 nazo kwa sasa? Ni kweli shetani Muislamu? Ndio au la? Tunasubiri hapa.
Ndio.
Sasa mwalimu wangu amekuja akasema hapa na akadanganya Waislamu kwamba wale walisoma maelezo, kwa hivyo Waislamu wa kweli hawaabudu hivyo vitu.
Naam.
Akakimbia 8:2 Qur'ani. Si alikimbia hapo mwalimu wangu?
Ndio.
Haya soma 8:2 usikie. Uone mahali Waislamu walipelekwa. Qur'ani soma hiyo.
8:2.
8:2
Kitabu ni cha Qur'ani.
Qur'ani.
Ndio mimi kusoma hapa Suratul Anfal.
Ehe, soma. Ndio.
Inasema hakika wanaamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na waposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao.
Ehe. Ndio. Sawa. Ehe.
Basi tu hao hakuna kitu kingine hapo.
Basi tu hapo kuna nini? Ehe.
Kuna mabano.
Mabano sasa.
Mabano tunaanza.
Bimana mabano si maneno ya Qur'ani, hayako kama mantiki ya Qur'ani, hayapo kabisa.
Ndio
Haya mabano yanasema aje?
wanasema hawana kuamini mizimu wala pango.
Ehe. Kwa hivyo pia yeye alisoma nini ambayo tulisoma wapi?
Maelezo kwa Qur'ani.
Swali langu, shetani ni Muislamu au la? Njoo.
Wakristo wameuliza swali, sasa ni saa ya Waislamu kutoa jibu, dakika 5.
Allah. Asante sana mwenyekiti. Huyu kwanza ashanielewa. Ukiona ameanza kutoroka maandiko sasa anasema mabano mabano, ujue ameelewa. Ameona hapa hii ni ukweli, lakini ni vile tu yuko kwa mabano. Sasa tunamuonyesha hata huko kwako kuna andiko nyingi kwa mabano, sijui tutaitupa kwa sababu hiyo hata si ile ambayo kama imeandikwa ni 8:2 ama 8:25.
Aelewi hata maana ya mabano. Kwanza tumfundishe mabano maana yake nini. Biblia 4:2.
Yohana ngapi? Twende.
Acha kwanza tusome maana ya mabano.
Maana ya mabano ili apate.
Inasema hivi.
Hata usiende hiyo 8:2, tumfundishe maana ya mabano.
Wameanza mkutano.
Si lazima hapa hivi wanajua tukishasimama ni operation.
Sikiliza hapa. Maneno yaliyofungwa kwenye vifungo
Maneno ya kifungo hivyo katika vifungo Bwana Kasina,
vya mviringo hivi mabano
usikuwa unachanganyikiwa ukifikiria si maneno mengine ambayo kwamba inahusiana na hiyo jumla. Endelea.
yanaleta maelezo ya msaada
Yanakusaidia mtu kama wewe ambaye uelewi Qur'ani
ili mtu kwamba mwenye busara na akili kama sisi kupata kuelewa zaidi na mpuzi kupuuza.
afanye nini? Upate kuelewa zaidi. Ya, weka kando hiyo. Qur'ani sura ya 6 aya 112. Sikiza shetani sasa dini yake, chamaliza.
Rudi nyuma kidogo.
Twende.
Ngapi ngapi?
612.
612 Kezaban Arabi he kitabu Kartete. Acha nisome Farsi. 612 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Changamka. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Jibu rahisi hapo.
112 inasema hivi, na namna hivi tumeifanya kila nabii maadui,
Ehe. Naam. Na namna hivi tumemfanyia kila nabii alikuwa na maadui. Twende.
nao ni mashetani katika watu.
Ni mashetani katika watu. Kwa hivyo kuna watu ambao ni mashetani Vitendo vyao na mwadui kwa manabii
na mashetani katika majini.
Na mashetani katika majini. Andiko imesema mashetani katika watu na mashetani katika majini. Mwenyezi Mungu, maliza andiko.
Inaendelea kusema baadhi yao wanawafunulia wenzao maneno ya kupamba pamba
Safi. Wanawafunulia wenzao maneno ya kupamba pamba Tosha.
ili kuwadanganya.
Saa hizi mtu ambaye anapinga Uislamu kama Kasina, kama Titus ama kama Ostati, akisilimu inasemekana shetani amesilimu, kama hamjui, kwa sababu ni wanadamu wanapinga, wanakuja sasa kwenye mafundisho ya ukweli.
Mwalimu wangu, mafundisho ya uhakika,
Inasemekana twende wakifanyaje?
mafundisho ya uhakika inasema hivi: wengi katika makafiri husingizia mashetani kuwa ni Waislamu, wakati shetani sio jina hasa, bali ni sifa.
Twende. Si jina ya shetani ya maalumu, ni sifa. Shetani kiumbe anaitwa, nadhani hapo imeeleweka safi.
Kiumbe anaitwa jini. Kwa hivyo waliokufuru kudai mashetani ni Waislamu ni kujaribu kujiepusha na marafiki zao mashetani wenzao.
Na wanapinga tu Uislamu kupitia hiyo. Kwa hivyo ushetani ni sifa. Saizi Mkristo yote akisilimu anaacha huko anakuwa Muislamu. Na by the way kusilimu ni bure. Nani uko tayari kusilimu? Kuna watu kama jana tumepata mtu ambaye kwamba amekuja kusilimu. Na aje hapo hivyo nikipata muda aje kusilimu, hapana si wewe. Twende sasa kitabu ni cha Qur'ani.
Ngapi ngapi?
Qur'ani 6 37 150.
37 150.
Hapana, wewe baki tu huko huko. Unajua huko kwetu hakuna kulewa huko.
Huyo ni msabato. Huyo ni msabato.
Wewe baki tu huko huko kidogo. Twende.
37 mia na ngapi?
158.
158 inasema analeta kamnyoso msikitini, hatutaki.
Ndio nimuonyeshe. Da, wapi?
Inasema
Sisi tunangoja tunywe ile ya Yesu huko baadaye. Mbegu ya mizabibu. Twende.
na wanaweka nasaba.
Wanaweka nasaba huu, angalia, alafu huyu mtoto aliyekuwa hajielewi anasema nasaba ni handshake. Wakristo nasaba ni handshake. Du.
Anatafuta vitu vya kubahatisha, anaandika na kalamu.
Twende. Nasaba sio handshake kabisa.
Naona kana nasaba
Nasaba ni ile kizazi. Twende.
baina ya majini na wakasema baina yake na majini.
Na nani? Twende.
Wakasema vile vile kuwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu, na majini wameshakuwa jua kuwa
Asante. Na majini wamejua kuwa
hao bila shaka watahudhurishwa motoni kwa ubaya wao, na kwa kuwa wao ni viumbe wabaya kama viumbe wengine wabaya.
ila maliza. Safi.
Mwenyezi Mungu yuko mbali sana na majini.
Asante.
Inaendelea kusema,
Asante, yuko mbali sana na majini. Tosha hiyo. Nataka uingie kwenye Biblia. Kuna andiko ambalo kwamba nilikuwa nataka nisome kabla haijaisha. 6:70, tulikuwa tumeisoma 6:70.
inasema, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara?
Je, Yesu katika wanafunzi wake nani mmoja?
Na mmoja wao huyu hapa, mmoja wao shetani.
Na mmoja wenu? Shetani. Nani katika wanafunzi wale waliokuwa pamoja naye?
Na ni 2022.
Na ni 2022 anasema. Akitaka tunaenda hivyo hivyo tunamalizia, inaisha kifo cha mende. Nadhani time yao kabla haijaisha, vile sisi tunajinafasi, muadhara ni raha mpaka tunaachia time.
Bado muda.
Inawatosha. Yaani sisi hatuna haraka, unajua muadhara tumeenjoy, ni kama tumeitawala.
Waachie tu.
Asante.
Huyu naye ni mwenyekiti na ako na simu. Oh, nikusonge. Haya.
Hai. Maswali hapo ninafaa Yusufu ajibu. Tumetoka hapo. Mwalimu wangu, ni vizuri watu wapate kufahamu.
Ndio.
Unajua sisi tunatoa mimi sisomi, usikuwe na wasiwasi. Hata sifungui mahali popote. Unajua naona Rita ameanza kuangalia mbona amebeba. Hii kitabu ni cha Waislamu. Sasa unaposikia kitu imetoka hapa, sijui Wakristo, sijui majini, ni akina nani wameandika?
Wameandikia pale msikitini.
Hiyo imekufa kifo cha mende. Kwa hivyo hii haiwezi. Amecheka anasema yenyewe mmewahi. Ni kweli.
Ndio walienda kutoa photocopy wakati ule.
Sasa mwalimu wangu, mimi nilikuwa nimeuliza swali.
Ndio.
Huyu shetani, maana tumeona Muhammad alisilimisha shetani.
Kabisa.
Nikauliza shetani ni Muislamu au la? Nikasema ukuje ujibu ndio au la. Yeye alipokuja, o 670, o sijui nini, o sijui Hanas. Hiyo vitu vyote sijakuuliza. Ungekuja tu useme ndio ama la, tumalize mkutano twende nyumbani.
Anajua akisema la, leo hata swali.
Lakini amejua kwamba ni kweli shetani ni Muislamu. Uruke juu uteremke chini. Rudia tena Asili ya Majini kurasa 20.
Inasema hivi.
Hiyo huwezi ukapinga.
Kwanza alafu aliandika vizuri.
Tena kimeandikwa Haji Muhammad and the Sons. Unaona? Uislamu soma.
Ni ya kizazi. Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanaye kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Sawa.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani Akawa Muislamu.
Sawa? Kwa hivyo vitabu vinaonyesha Muhammad alikuwa wa dini gani na alisilimisha nani?
Muislamu. Shetani.
Akawa dini gani? Yeye imekauka hivyo.
Muislamu.
Na unajua walianza mkutano na Muhammad kitambo.
Ndio.
Shetani na Muhammad walianza kitambo. Chukua kitabu kinaitwa Upanga Mkali, hiki hapa chini.
Wapi?
Chini ya Lulu Almarijani kinaitwa Upanga Mkali. Upanga Mkali kitabu kiko hapo, si hicho mwalimu wangu? Si hicho. Upanga Mkali. Ndio hicho hicho cha green hicho. Ukurasa 22, Muhammad alianza kumhubiria shetani kitambo. Sasa walikuwa wanakutana wapi na walikuwa wanakutana vipi? Soma mwalimu wangu kurasa 22.
Inasema tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa.
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Ehe. Sawa. Ehe.
Basi tukalala usiku ambayo waliowahi kulala watu.
Soma.
Kulipopambazuka, mara tukamuona akija akitokea upande wa Hira, tukamwambia ya Rasulullah,
Ndio. Sawa. Na unajua upande wa pango la Hira ndio alikuwa anaenda kupokea nini? Utume. Wakamwambia ya Rasulullah.
tumekukosa na tumekutafuta wala hatukupata.
Sawa.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Basi ndio.
Akasema
Sikiliza majibu ya Muhammad, anawaambia Waislamu, Waislamu mko hapa, msikilize vizuri maneno ya Mtume, na kufuata maneno ya Mtume ni sunna. Ukikataa motoni unaenda.
Tena Suratul Muakkada.
Muhammad akamwambia aje?
Muhammad akasema nilijiwa na muhitaji wa majini, muhitaji wa majini,
Anasema alijua na nani? Alikujua na bosi wa majini.
nikaenda naye nikawasomea Qur'ani.
Kwa hivyo muhitaji wa majini bosi, mwalimu wangu, alikuja akamchukua Muhammad wakaenda pango la Hira, ni kweli?
Ndio, ndio
Akaenda kuwasomea ama kumsomea.
Qur'ani.
Maana alikuwa yeye muhitaji wa majini na kuna majini wengine walikuwa huko, akaenda kuwasomea Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalika likita, alianza na hiyo dhalika likitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Alhamdulillah. Huda lil muttaqin.
Yani akawafundisha Qur'ani wakaelewa. Walipoelewa Qur'ani walifanya nini? 72:14 Qur'ani 14.
72 Suratul Jin, sura ya majini.
Kuna Bukhari huko tutaingia baadaye.
Ndio manake
Maana kuna wajomba wanasumbua kwenye sehemu fulani hatari sana. Soma mwalimu wangu.
hatari sana. Inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
Naam. Wakati alienda kuwafundisha, soma.
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Wakasema tumesikia Qur'ani ajabu.
inaongoza katika uongofu.
Wanasema inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo ikiongoza katika uongofu, majini walifanya nini? 14 hapo hapo.
Inasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Ndio. Kwa hivyo majini waliposikia Qur'ani wakaamua kufanya nini? Wakaamua kusilimu. Si ni kweli mwalimu wangu?
Ndio, ndio,
Waliposilimu wakaingia msikitini wakaanza kufanya ibada kama Waislamu wengine.
ndio.
Allahu akbar. Wanafunga hivi. Sasa sijui wao wanafunga namna gani?
Hatari.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida.
Liman hamida.
Hao ni majini wanafanya ibada wapi? Msikitini. Mwalimu wangu 6:41, rudia upate raha duniani.
Ndio. 6:41 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasema hiyo ufupi mpaka kiyama kifike.
Inasema hivi: haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Ndio. Sawa. Hao wanaomba mizimu, wanaomba makaburi, wanaomba mpaka majini. Kwa sababu gani? Jini ni mmoja wao, mwenyekiti.